A very good evening to you. Welcome to Obinna Show Live. It's been an interesting day. We've had a few interesting episodes today on Obinna Show Live. But now this particular one is going to be an emotional one. It's going to be an inspirational one, and also kind of a motivational one. We're coming live to you from Samaki Samaki on Othaya Road. It's in Kileleshwa. You get to order in or you get to dine in. Their number is on the screen. And if you have never been here, you never tried a little bit of seafood, I want to show you venye kunakaa so that you understand when you're coming here. Si watu wa mangumi mbwegze, watu wa hapo nakuja umepiga luku yako moja polite na mtu wako. Hapa ni penye maproposal huwa zinafanyika. Vitu zimeenda shule. Check this out. All right, that is Samaki Samaki where we are. I don't know if this live inaonekana juu hiyo imemulika huku juu. Baba, you sure with that live yenye iko hapo? Baba Talisha ameamua. Anaona wewe wacha kunitesea watu wa kamera. Decide, are you going live ama are we not going live?
End tu, anaweza end.
End to
Hata naona watu wanasema end.
Just end it so that we can yeah, end it so we can go live on YouTube together on one show.
end. Yep. Yeah. Yeah.
We can go live on one show because
Yeah.
Okay.
yeah.
Haya guys, mtaonana masaa ingine, okay?
Yes. All right. So for this particular episode, we had invited your light iko sawa? Why do I look a little bit dark? Switched off this light. Oh, okay. Now it's good. You're sure? Yeah. I think, yeah, now I think we are better. We are better. That's okay. That's okay. So for today's live, we had invited a couple of individuals so we can do the memorial for Brian Chira. So we invited Baba Talisha, we invited Tizian, we invited Peter Kioi, and also we invited Prince Mwiti because these were gentlemen who were very close to Brian Chira when he was alive. So today's show is very intentional. We are here to commemorate. We are here to think about the happy moments, the sad moments, and also the ugly moments that we shared with Brian Chira, so that together we can learn and improve and also support the Brian Chiras who are still there in the society. We can see how to support and how to guide and how to love them the way they are. So the ones who kept time ni watu wawili. Hao magaidi wengine mpaka MC Chris wote wamechelewa, watu wawili wamekeep time. Tizian alikuwa tauba saa 10. Baba Talisha alikuwa ameenda Githunguri ndiye amerudi, but now they are here. Baba Talisha, Tizian, karibuni sana.
Asante.
Yeah. Tizian, we've never met, right?
Yes. Yeah, we've never met.
We've never met.
Yeah.
On your photos you look very small. Unaka kama, but in person unaka Mr.
I know.
Seed.
I'm very big.
Oh, you're very big.
Very big.
Unaona leo tumeweka kama makando hapa.
Yeah.
Unaona mishumaa hapa kidogo. Leo ni mambo kama haya, mambo yanaenda nice and easy. Have you guys been?
Mi kuchoka tu.
Kuchoka?
Yeah, I've not been sleeping for days, been so tired, but at the end mambo iko sawa sahi.
Okay. Yeah. Mambo iko sawa. How many hours do you sleep?
Pwe. Since last week, I guess I've been sleeping for like 1 hour.
Wow.
Like I normally end my life around 4 or 5, and then I'm up at around 6:30 or 7, yeah.
Yeah. Kuzunguka.
Kuzunguka the whole day, alafu bado usiku uko live, tutafute pesa, alafu amka asubuhi tena kutoka kwenda kushughuli bado.
Yeah. Yeah. Kupanga kila kitu.
Panga vitu.
How many phone calls do you have in a day?
Actually hata sahii nikitoa I guess naweza pata mtu ananipigia. Si uongo, sio mtu ananipigia sasa.
Mtu anakukua.
Yeah, ni mtu ananipigia.
Leo umepata simu ngapi up to now?
Leo zimekuwa over 200.
Watu wanapiga tu.
Hadi simu ina hang.
Basi uko na simu mbili, wewe umepatiwa iPhone, bro.
Sasa si ndio ilihang hadi wakaamua yes, go and take any phone anyone.
Eh? Just go take another one. Hebu introduce us to your friends. Eh? Aya guys, if you're watching, please tap tap the screen. Follow my top gifter. Mtume Malion. Ile namba ya nini? Hatukupata namba ya paybill. Inafaa mtafute hiyo namba paybill. All right, Tizian.
Yes.
Na wewe masimu unapigiwa pia?
Mi yangu nakuanga nimezima juu.
By the way, umekuwa umetusumbua.
Yeah, mimi kunipata ni ngumu, so mimi labda WhatsApp, but normal calls mimi watu unjua wanapiga kuni threaten na si uliona hiyo story ya juzi?
Kukupata tu kwa simu. Eh. Labda WhatsApp. Umenyonga. Sikuona unathreateniwa.
Yeah.
Who threatened you?
Hey, it was a long story juzi.
Aya, let's make it short. We got the time, baby. Umejua hii story?
Niliona kwa TikTok tu. He had posted
Niliweka, it was a serious threat.
Who threatened you? Why?
A person I don't know, hii tu kupokea tu simu za watu hujasave.
Hello? Ndakufinya.
That one was like witchy, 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 hivi vitu za tu satanic.
the cult
Hayo.
Na ni dem.
hizi.
Nakuona.
Huyu sijui mchawi wangu nini. It was a lot of, ilikuwa na mambo mingi.
Eh? Ai, kwani who are you people working with?
You know, sometimes, let me tell you, on social media we have different types of people.
Yeah.
You meet, you interact with the different type of people, and not all people wish you well. Some, if they don't get your attention, they'll try to destroy that, they'll try to create some scenario so that they can get your attention.
Yeah. Yeah.
But if you have your own boundaries, mtu kama mimi, mi nakuwa na boundaries, that's why mimi si kila mtu tu anaweza tu kunifanyia tu kitu yote.
Yeah.
Wanaweza kuambia wataenda Kitui lakini hakuna kitu watafanya.
Yeah.
So sometimes they normally try to get your attention, to do all those things.
Yeah.
Unaweza pata ule dem alikuwa anakutaka, anakutumia DMs mzuri, ukienda comment section juu ulimkataa ndiye anakutusi matusi yote hii dunia.
It happens many times.
Exactly.
Most of the pseudos that tukana you are either friends of yours who are jealous of your success, ama wale mademu walifikiria mtaenda pamoja ukachukua mtu mwingine, ama your exes.
Exactly. Yeah.
It's always like that.
Yeah. Though mimi sinanga ex sasa hata.
Oh wow.
Mimi sina ex bro.
Baba Talisha utubeba sana ufala wewe, first of all.
Walai.
Honestly speaking, this guy has always pretended somehow that after Mama Talisha umekuwa tu dry spell mpaka sahi. Na leo umekuja hapo kilio unataka massage.
Si mgongo inaniuma sahi bro. I've not been rest. Mi nimekuwa kwa kiti hivi the whole night. Nimeamka like jana nimelala around 4, 4:30.
Yeah.
Nimeamka at around 6 kwenda Githunguri kuangalia vile mpango imefika.
Yeah. Uh-huh.
Nikatoka police station nikaenda sijui wapi. Like I've been kwa gari.
So forget all that. We know you want a massage, yes, umekawia, but unataka kutudanganya toka Mama Talisha mpaka sahi dry spell umekuwa nayo.
Dry spell.
Baba Talisha unatubeba wewe.
Siwezi wabeba by the way.
Aki unatubeba.
Siwezi wabeba by the way, ni kweli.
Kuna watu watatu wanatubeba kwa industry. Wewe, is Justina Syokau na Burale.
Justina aliniambia atanipatia free massage jana.
Usijaribu. Justina Syokau ni stima, mimi nilimuona ule mama ndakuwa. Ule atakuwa. So Tizian, umesikia?
Yes.
Boundaries.
Yeah.
Just put the boundaries.
If you have your own boundaries with the, women, wale watu wenye wanataka kuprovoke.
Anywho. Yeah.
So ukikuwa na boundaries zako hivi, once umeka hivi, hata mtu akipita hakuna mahali anaweza kupeleka.
Yeah. But thank you for creating time to be.
Okay.
I know it's a very, very busy moment.
Yeah.
I know that also you guys are handling a lot. I've seen what you guys are doing, and you could have been elsewhere, but you decided to come and commemorate with us and have a beautiful memorial for Brian.
Yeah.
And you also kept time, asanteni. And you also dressed the part. Mjakuja mmepara mkasema unajua tumetoka kwa mochari.
Hii mara kwanza ulikuwa na bahati. Ni leo nimetoka kaa niko hivi. Ungenipata hizo siku zingine, ningepiga hapa kingekuramba leo.
Kingeniramba. Kinyaza tu hapo.
Yeah.
Yeah, but thank you. And also, let me also commend what you guys are doing. Amazing. You've done what I don't think I would also be able to do. You guys have done an amazing thing.
Yeah.
Baba Talisha, you spearheading the whole thing. Amazing. I've seen umepigwa vita left, right, and center.
Yeah.
But it happens. When you're doing something nice, of course, people will always do.
Yeah.
You guys have raised over 10 million shillings and still going on over a very short period of time.
Yeah.
Good stuff that you're doing.
All the other Chira clan members online, from the other TikTokers to the Akina Rosso, who else?
Big Daddy, Auka, Sialo.
Big Daddy, Auka, Sialo,
We had like all TikTokers came through.
all the TikTokers, you guys have been amazing. You guys have done something that the musicians, the comedians, the dancers, the acrobats, even the witch doctors have not been able to do. You've come together, you've shown us that there's power in numbers, and if people intend to do something with a pure heart, it's very possible.
Exactly.
So that's why we're here now to have the... We break down everything. So first of all, mazishi ni kesho.
Yeah.
Time?
From 7:30 we'll be at the mortuary.
Mochari iko?
Iko hapo KU Referral. The other one in iko side ya Northern Bypass next to Kahawa West.
Okay. Next to Kahawa West.
So yep.
KU referral.
KU Referral.
Okay.
So unaingia pale tu, hapo ndo mwili iko, because kesho kuna pia matanga ingine kubwa.
Okay.
So hatuendi, tulifaa tukifika huko 6, but now tukifika 6 inabidi tutakaa sana before hao wengine watoke.
Okay. Okay.
So it means we have to buy time maybe from 7:30 or 8 hapo ndo tutaingia chapel tupige mass kidogo hapo, people wa view body from the mortuary. Kama utakuwa umeona body utaweza kuona ikikuwa kwa boma, because now ni culture wa Kikuyu, you can't, there's no viewing of the body after imefika kwa boma.
Yeah. Yeah. Okay.
So huko ndio the service ya mass yenye after kutoka kwa mortuary sasa tutaenda place inaitwa Githunguri. Hey, the name is, let me just look for the name because I have to be very,
Okay. Tizian utakuwa huko?
Yeah.
At the mortuary? Okay.
No, lazima nifike mapema.
Okay.
Yeah. Because the last time nilimwona he was not looking very good. So nataka nimwone one more time. Nasikia sasa amewekwa vizuri, anakaa poa, anakaa yeye.
What do you mean the last time ulimwona?
I saw him like immediately after the accident. So sura yake kuna venye ungejua kaa ni yeye.
Oh. Okay.
So sahii naambiwa na Baba T kuna venye Mondo anakaa poa. So I wanna see him again akikaa hivyo, akikaa yeye Chira.
Okay. Oh, ameshonwa shonwa nini?
Exactly.
Okay.
Yeah.
yes, yes,
Umepata hiyo jina? All right. The funeral home, KU referral, then MC Chris Kirubi, contact person. Do I give them the number?
yeah,
Okay, the contact person, in case you need any details, is 0792 798 695. Also, Gathanje.
the place is called Gathanje.
Gathanje, Kiambu Province, Kenya.
Yeah, Githunguri.
And for the ones who want the map, wanapata wapi map ya direction?
Map iko hapo. They can just go to a website called Safiri Salama.
Okay.
Mtapata pale hizo ni ziko hapo, alafu mtaclick kwa ile picha ya Brian Chira iko somewhere hapo tu, utaclick.
Yeah.
Hapa chini utapata Brian's obituary iko hapo, utapata funeral details ziko pale, utapata burial location.
Yeah.
Ukifinya tu hapo inakupatia.
Naweza muonyesha hivi.
Oh, ukifanya tu ni ukitap tu hapo inakupatia location, unaweza tap inakupeleka huko.
Yeah.
Obituary utaonyesha kila kitu iko hapo.
Yeah.
Ukitaka funeral details inakuonyesha anything. And in case maybe unataka kuona kwa live stream, una tap tu hapo chini, na hapa juu ukitaka kudonate anything from the pay bill, you just still do that.
Okay.
Yep.
So it will be also be live streamed.
Yeah, it will be live streamed from 10 a.m. tomorrow.
I'm telling you, tomorrow is going to hit hard.
Yep.
Kesho. Ngojeni mtaona.
Yep.
When you receive the news, mimi niliona video yako ukilia vibaya sana. Where were you? How did you receive the news? Because I think you are among the first people to break the news.
Actually, I think ndo nilikuwa na hama, nilikuwa na plan kuhama penye nakaa.
Okay.
So I had plans, kuna shopping nilikuwa naenda kufanya.
Okay.
And then naingia TikTok and then I see like a video and then I was like, ah, it can't be because there is a certain, yeah, a video mtu akisema he's dead.
You saw a video of him? Okay.
So I was like, it can't be true. And then there is a certain day pia Chira alikuwa anasemanga RIP. So I was like, ah, hii tu ni ile BS anafanyanga kujikufisha for attention.
Oh, ni IP yake.
There's a certain day pia ametupa hiyo stress.
Yeah, alitupatia stress.
Alikuwa anasema he's dead.
Chira alijikufisha? We wacha wewe.
Simu tulipiga hiyo siku stress. Ah, so me was like, hii ni upuuzi.
Amejikufisha tena.
Ah, nika assume. Si nika chill tena after an hour hivi, naona tena video ingine.
Yeah.
I was like, ah, kwanza mwenye amemake sahi ilikuwa Mwiti. I was like, Mwiti hawezi weka fake news.
Yeah.
I was like, vile nilisikia kwa morgue fulani, sijui ilikuwa inaitwa aje Babati?
City mortuary. Yeah.
Yeah, I was niliitisha cab hata sikuwa nimeoga, nilienda hadi sijui na maslippers ama sijui hata nilienda aje hata sikumbuki.
I was like, let me go confirm kama ni ukweli. And I think I was the first like TikToker kufika huko.
Yeah.
Kufika hapo I was sure ni yeye. Hapo ndo ili sasa ili like how like hapo ndo ilinigonga.
Okay. You are very close to Brian?
Hey. Kama kuna mtu tumeanza naye njua ni tumeanza naye from Nakuru akiwa Kabarak when I was trending last year kama Nduthi guy and all that.
Okay. Wewe ulikuwa nduthi guy?
Yeah, kuna jam ujaisikia mahali cute Nduthi guy wa Nakuru or something jina.
Oh, wewe ndio cute nduthi.
Yeah.
Kumbe wewe tu ni mtu wa nduthi ameoga. Ai, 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 mimi naona Mr. Seed kumbe ni wewe. Now I remember.
Yeah, it's me, it's me, it's me, it's me.
You know, I was like, I've seen.
Yeah, last year nilitesa tesa cute Nduthi guy Nakuru.
Mpaka ukawacha story ya nduthi. Sasa una waride tu.
Yeah, niko. Ah.
Una waride tu kama senke.
Eh?
Sasa ni kuangurumisha tu uko Githunguri. Gurunguru. So you knew Brian from uko?
Actually hiyo masaa cause nilikuwa kwa limelight kiasi, kila mtu alikuwa anashangaa huyu Nduthi guy ni wa nani wa Nakuru, unaona? So nilikuwa nakumbuka nilikuwa nimeenda kubeba customer, watu wa Nakuru wanajua place inaitwa Shabe.
Ah.
So Shabe.
Nimejua Shabe.
So nilibeba client, kurudi hivi napata Chira ameningoja hapo.
Shabab.
And then at that time mimi sikuwa najua mambo ya TikTok, unaona ndo nilikuwa naanza.
Okay.
So I was like, unakaa mtu najua, nikamuuliza we ni Chira cause kuna award alipata last year like this month. I don't know, best TikTok of something.
Okay.
So I was like, hapo ndo mimi nilimjulia.
Yeah.
So I was like, we ni Chira? And then he was like, yeah, ni mimi. And then he was shaking. Like hata ukiangalia the first video we did, alikuwa ananiogopa.
Nervous ama ndogogyo?
He was so nervous.
Oh.
He was nervous. Ananiambia, oh my God, sijui umetesa nini. I'm so humbled to see you and all that. And this is where our friendship ilianzia. Because he was like, can we do a video? We did a video.
Okay.
Video ili go viral. And then sasa naona in that time watu wakaanza kusema sijui huu, sijui
Wewe ni demi, wewe ni mboga yake.
sijui nianze kununuliwa Pampers. Ati sijui kuhara join.
Oh! Wow.
Nilipigwa mawe pia juu ya kuassociate na yeye, but I was like, you know what, I don't care.
It is what it is.
And the thing alifanya actually, akiwa siku Obinna sikuwa na do. So Chira was the first person kunipeleka hadi KFC.
Oh, wow.
Mimi nilikula food ya KFC for the first time last year because of him.
Through Chira.
Alikuwa ananiambia ujue nakuja kesho, njoo after our first day nilimpe namba. Niambia kesho nakuja tufanye content.
Ah.
Ananiambia nataka nikupeleke KFC. Na buy bucket ya 2K.
Enyewe ulikuwa demi yake.
So I was like,
Enyewe wewe ulikuwa mboga yake.
hapana, mimi nikiimagine hiyo kuku nasema we, wacha nimweke close, unaona?
Eh. Yeah.
So I think hiyo bond ilienda hivi ikadevelop ikakuwa friendship, tukajibrand kama pamoja hivi. So kila mahali tulikuwa tunaenda tu ni Chira Tizian, Chira Tizian, Chira Tizian.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
When you got the news, where were you?
At Mount Longonot.
Wow.
Yeah.
What the hell? Is Baba Talisha?
I was actually going for a hike. I was hired as a photographer for a certain company ya safaris, and they had got there for a hike.
Oh, okay.
It was my second time actually kwenda huko mi kupanda hiyo mlima. So the whole day hivyo mimi tulikuwa tuko tu, tulifika tao mapema tu vizuri, tukaenda huko, like it was just a normal day like any other day. So while tulifika huko tukapanda mlima, so while we were still coming down, tukipanda kuna mtu alinicall. Akanicall kama mara tano, but nilikuwa na pick call, hatukuwa tunasikizana vizuri. So nikaeka simu yangu nini? Like bado nikaeka tu simu yangu tu like silent hivyo. So tukamaliza kupanda then kurudi. Though nilisoma message yake, but nikasema, aliniambia call me, it's urgent. So vile tulikuwa tunarudi nikajaribu kupiga, nikapata simu yake ilikuwa line busy. So kuteremka tulikuwa karibu tunafika kwa gate ya Mount Longonot tukiteremka. Tulikuwa hiyo siku tulikuwa na Anabenta huko, tulikuwa na kina, tulikuwa, it was just a big team ya Twitter na watu kidogo wa TikTok walikuwa huko.
Okay.
So I received this call inaniambia, Baba T, is do you know Chira amepass, ati aligongwa. Mimi nikashindwa aje. So I had to sit down first to process. It was shocking. Na tulikuwa tunateremka. So I'm like, so nimechoka, nimeisha, hata siamini like ati umesema nini? Ati Chira amegongwa. Immediately kuna rafiki yangu mwingine tena ananipigia, Baba T, umesikia ati Chira amekufa? I'm like no. So I called Hannah.
Hana alikuwa tu mbele yangu, like, yeah, Hana Benta.
Hana Benta.
She was not that far, alikuwa mbele yangu kidogo.
Mlikuwa naye Mount Longonot?
Yeah, tulikuwa na yeye huko.
No, mnapanda. Mnapanda milima.
Yeah, so nikamshow, we unasikia hizi news zenye zinasikika huko ati Chira amepass. So the news nilikuwa napata hivyo hazikuwa clear sana, mara lori liwagonga kwa pikipiki, mara so it was not clear.
Okay.
So nikamwambia immediately, can you try reach out to MC Chris Kirubi or Tizian or Mwiti? Immediately mi nilipiga Mwiti because nilipigwa simu around saa 6, saa 5, saa 6 hapo hivi, among being the first people maybe kuambiwa.
Okay.
So me, I immediately called Mwiti. Mwiti that time alikuwa Malindi, hakuwa hata Nairobi. Nikamuuliza, "Mwiti, uko hapa?" Akaniambia, "Niko Malindi." Nikamwambia, "Hey, kuna news napata hapa na si news mzuri." Ati gani? Ati Chira amekufa. Immediately Mwiti akahang up simu, akajaribu kupiga hiyo namba akapata iko off. Akanipigia, ati umesema nini na alikuwa wapi?
Namba ya Chira.
So mi nikamwambia sahii hatukuwa tumejua mwili imepelekwa wapi, still bado nilikuwa Longonot. So kuulizia ulizia, after some like 30 minutes ndo kakuja kujua mwili iko wapi, because now kuna police officer mwingine ako kwa hiyo police station penye alikuwa amempeleka, penye walimpeleka kwa morgue, yani penye kesi ilikuwa reported. Wakanipigia simu, akaniambia, "Hi Baba Talisha, we have your report here. Brian Chira mwenye alikuwa amegongwa amepelekwa City Mortuary." So that is how nilijua. Then nikaambia Mwiti. Mwiti akaniambia atachukua flight ya jioni akuje huku. So mi nilichukua time kwanza kuprocess because now I was thinking about Shosho. Shosho nitamwambia nini? Juu mostly mimi nilikuwa na deal tu na yeye.
Okay.
Chira nilikuwa nimemwacha kidogo. So mimi nilikuwa mostly kama Shosho ako na shida, mimi nilikuwa naenda kumshughulikia, maybe kama ana shopping, maybe kama anataka mahitaji fulani na fulani, hizo ndo tulikuwa tuna deal with for some period of time. So I really tried to see how I'll try to tell Shosho vile mambo imefanyika, but I didn't get, there's no way ile a greater way of breaking such news to a person, na maybe hiyo siku maybe pia alikuwa anamtafuta.
Yeah.
Yeah, so I took some time to yani pia mimi mwenyewe sikuwa naamini juu tena niko in the middle of nowhere, na saa hiyo tulikuwa tunatoka hapo Mount Longonot tuende Naivasha tufanye kitu ingine tena, another activity. But then because it was serious, and then somehow sijui ni news tu zilifika huko.
Yeah.
So Shosho akanipigia simu, sikushika simu yake mara ya kwanza, sikushika simu yake mara ya kwanza. Then akanipigia ya pili, so I had just to take the phone. Akaniambia, "Mbona Brian ashiki simu?" So instincts zake already zina, yeah, so like alikuwa amejua.
Oh wow. Walai. Yeah.
Akaniambia, "Na wewe uko wapi sahii?" Nikamwambia mi nilikuwa nimeenda Mount Longonot, but I'm on my way going back to Nairobi. I'll check if ako around. Bado sijamwambia hapo kitu yote imefanyika because now I cannot tell her that.
Yeah.
So I had to send somebody there to go and break the news. So immediately vile alifika huko, nao mimi mwenyewe hapo nilienda Naivasha. I took a whole mat. Tulichukua mat mzima nikailipia, kama nililipia vitu zote na nikakaa ndani.
Kalipa kama Uber. Twende.
Twende tu.
Singoji bati jae.
Tukaingia tukaenda. Nililipia vitu zote tukatoka. Immediately my guy anaitwa Robert, nikamwambia kuja hapo ABC, akanichukua kwa gari tukaenda kwa morgue. Nilipata Tizian actually after yeye ashamview. Alikuwa hapo juu Shosho aliniambia yeye hawezi enda kwa morgue. Already alikuwa ashaambiwa news na mtu nilikuwa nimetumanisha huko, akamwambia.
Yeah.
So mi akaniambia, "Baba Talisha, the only thing you'll do for me, you'll do everything for me." And that is what I've done until right now.
Oh, Shosho is the one who appointed you.
Yeah.
That's what I wanted to ask you. I'm like, who appointed you to be in charge?
Yeah.
Because I've been seeing online, we unajiweka hapa, we ndio unajifanya ni nini?
Yep.
So Shosho is the one who gave you the...
Yeah, like I've been there helping her because I was like family to her.
Yeah.
I was like that son maybe, or that maybe mtoto mwenye anaona kwa familia pia mwingine mwenye aliingia kidogo kuwasaidia.
Yeah.
And when she needed that help, I was ready to help because I lost nothing being a kind person.
Yeah.
Yeah, because before me I came to know, nilikuja kujua Brian Chira, I guess, after nimeona video yake sometimes back. Ilikuwa, let me see, it was around August, yeah?
Yeah.
It was August 9th actually. August 9th ilikuwa hiyo time. Nilionanga TikTok alikuwa amelewa kabisa na alikuwa anatusi watu. He was like, and I saw this boy had something, but now alcohol was taking that something from him. So that time I had taken Talisha to Buruburu for a saloon date.
Hiyo siku. So I tried, kulikuwa na namba fulani, kunajua kuna kuanga na accounts mingi za Brian, because kama Tizian ana trend sahii, watu wengi wanaweza chukua hiyo account wa trade, wa create kama Obinna ana, yeah, exactly.
Create Tizian one.
So there's a number I called but mtu hakuwa anashika. So immediately nikaenda kwa, it was 9 hiyo ni nikamtext kwa IG. Nikamtexting kwa IG hiyo date, nikamwambia, "I called you, I text you, get back." So akaniambia, "Hello, give me your number."
Yeah.
Nikampatia number. So immediately tuliongea naye kwa simu, akaniambia the next day alikuwa amekuja Nairobi. That is how Tizian by that nani Chira alitokanga Nakuru kuja Nairobi, because now nilimwambia, "I need to meet you." So tukakujanga hivyo tukakushare.
You are the one who invited Chira to Nairobi.
Yeah, I invited him to come to Nairobi through IG.
Oh wow. Aache mtu wake wa nduthi.
Hapana, like si atamwache. Already Tizian alikuwa Nairobi, yeah?
I think he came first.
Yeah. Oh, yeah, alikuja kwanza.
'Cause actually I remember hiyo masaa alikuwa na deal na huyu, tulikuwa tumekosana kidogo, so we were not communicating.
Ah.
Yeah.
Mulikosania nini jamaa na kununulia KFC? Wewe msee wa nduthi si relax upangwe.
Unajua long before hata Chira ajuane na hawa kina Mwiti, tulikuwanga naye one on one.
Yeah. Okay.
Tukaanza kuingia na live na yeye, tukwa hata kuwa tunajua kitu kama live. So kulikuwa na issues 'cause unaona pia kumhandle akiwa amelewa, kumtry
Ah.
Yeah.
kumchange, I was really trying by myself.
Okay.
Ikafika mahali ikago personal, aliattack mtu very close to me and I was like, let me just take a break away from you. And then hapo ndo kukaanza kutokea hizi scandals, sijui alipigangwa, sijui Azziad and all that.
Okay.
Ndio sasa
Oh, that was just after you had stepped away kidogo, kamwacha on his own.
So as for mimi sikuwa najua penye yako, mimi niliachanga tu akisaidiwa na hawa na kina Nyako.
Yeah.
And then later after hata mimi nimemove huko ndo tunaongea, so we were like rekindling and all that, kusameheana and all that.
Okay.
Then nasikia ko hata nikamwambia hata mimi nilihamia huku, kwani ni destiny.
Ni aje?
Tunafuatana na hatujui.
Ni aje? Na nduthi iko. Nduthi uliacha wapi?
Nduthi niko nayo mpaka leo.
Ako nayo sahi.
Umekuja hapa na nduthi?
Hiyo ndo hata nilienda nayo huko.
Hata juzi juzi alikuja nayo.
Nilienda nayo huko kote.
Ni boxer. Oh, hiyo uvangi.
Kadayun.
You see what I did?
So that is how Brian Chira alitoka Nakuru kuja.
Wow, we didn't know. So you are the one, bro, man.
Yeah.
Good one, good one.
So because I remember I made a video, watu wakaongea vibaya, then nikaika private for Brian Chira because I saw he was like, alikuwa insult watu sana.
Yeah.
And I knew there's something, when you see a man hurting, when you see a man going through something, not many people wanaonanga ile maybe kuna kitu, kuna past trauma maybe iko pale.
Yeah.
So for me I understand, unaona, mi nilimuelewa kidogo na nilijua huyu jamaa maybe ni kitu tu kama love maybe ndiye anakosa peke yake, unaona.
Yeah.
So that is why I invited him, and that day nilikuwa nimepeleka mtu huyu kushukwa, but then akaenda tu kubomolewa nywele because aliniambia anakuja next day.
Okay.
Hiyo next day nikaenda nikampata. Actually alinigojea Allsops for like 2 hours.
Ulikuwa?
Nilikuwa bado nafanya editing, so akanigojea hapo sana. Na Brian Chira alinigojea hiyo place until vile nilikuja. So we went with Talisha kwa, I guess kuna picha zingine mnaonanga tulikuwa tumepiga na Talisha, tulikuwa kwa salon fulani inaitwa Kids Only Salon. So that is the place, the very first place tulienda na yeye. Kutoka hapo Allsops tuliongea naye. Hakuna mtu nishaiongelesha kwa maisha yangu kama huyo kijana. Like in the car. Like every time hiyo date kutoka naye hapo kufika pale Buruburu, kutoka Buruburu nikaenda naye Lang'ata, nikaenda naye Tao, kutoka Tao tukarudi kuchukua mtoi kwa salon. Hiyo all that time nilikuwa najaribu kumpatia my own personal experience.
Pause.
Yep.
Usikimbe mbio sana.
Yep.
This is a memorial, bro. We'll get to that part. Tujafika part ya advice.
Yeah.
Tunafika kwanza kwa how we knew him and then when you heard about the accident. Ulilia sana wewe. What made you cry like that? Was it the fact that he was your friend? Was it the fact of how you saw him, how he was looking? Because me, I saw a video of you crying in the car. Yeah, in the car.
As I said, mi sikuwa naamini. I was like, this is BS.
Okay.
And he's like my bro.
Yeah.
Like, njoo msee amenicreate, like huyo ndo amecreate jina Tizian. Mwaka sasa kuna zile vitu alikuwa ameniambia, "I wanna do this by the end of," and then kumuona in the state yenye alikuwa was like, and then bado tuko wadogo ndo tunaingia 23 and then he's already gone.
Yeah.
Yeah, he didn't deserve that. So I was like, iliniuma. So sina mtu wa kucheza naye game, sina mtu wa kuingia naye live. Unaona vitu zingine tu zilianza.
Yeah.
Huyu ni msee tumecreate na yeye, tulikuwa by the way tulikuwa tumepanga hata na yeye trip Mombasa last week. Kama kuna watu walikuja live yetu ya mwisho.
Yeah.
Nilikuwa namwambia nikihama akaniambia hata ni book ndege. Kuna hiyo video ninaona mtu alipost.
Yeah.
So it was a plan. Hii wiki tunafaa tungekuwa na yeye Mombasa and all that. So iliniuma.
There are plans in place.
Yeah.
Haukuogopa that watu watakuchekelea that unalia? Jua watu online.
It's death. Ingekuwa ni kitu ingine upuzi hiyo inaeleweka. But mtu kuleft unajua sitaimuona.
Sema
Potential. I used to tell Chira, you had a voice. You had a voice like no other person. You had a voice that was none like, yani ilikuwa ya kipekee peke yake.
that's true.
And I used to tell Brian Chira if he really wanted to be the best version of himself, he could, yani angekuwa. Yani achane tu na mambo mingi, afocus tu kujibuild like a brand. Already had that name. And I used to tell him every day, like, it's not a must you have to do something bad so that you can, like ndio keep jina yake ikuwe pale juu.
Yeah.
Pana. Watu wengine kama mimi Baba Talisha tumekuwa pale, we still share out our stories, but still we maintain that respect, that name. That is what it in attract hata.
Check, check, check. Give me my phone back. Where is Mwesh?
Amesema ako airport.
Anakam.
Then alikuwa na doubt kama anaweza make, nimwambia akam tu, time iko sawa.
We are back. Okay. So tuko sawa sahi? Ah, we are back, we are back, we are back, we are back, we are back. Simeona watu hapo wamekuja. Ne, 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 ne. Ya mvua imekuwa ikitandika Nairobi. Sasa kidogo maji imeenda na internet. So you said you really tried to even use your examples to
Yeah, my own personal story, because for me, I've had things that
Let's give it a minute so we see it's clear well.
nitachange number.
Yeah?
Yeah, after this.
Niko na namba ingine.
Mwesh, we are waiting for you. We are ready. Yeah, we give you about 30 minutes in your. Ah, sawa. We are back. We are live. Okay, yeah. So I was just talking to Mheshimiwa Salasya. Yeah, we're going to be interviewing him next. Natafuta bibi and everything. But for now, we continue. Bye. You'll bear with us kidogo. Weather in Nairobi has been shifting, mvua mvua nini. So, but now we are back. Sasa tuko live vizuri. Kila kitu iko sawa. Yeah. Apologies for that. Yeah.
Yeah, so I used to tell him my own personal stories, yeah. And at least through, I guess kuna time Chira alikuwa ananisikiza. Chira, when he was a sober guy, he used to listen, yeah. He was too eloquent, he could think, he could do things, yani yeye mwenyewe.
Yeah.
Lakini the moment now pombe inaingia kidogo tu, hapo ndo ana lose focus kidogo, but he was a very bright boy. Eh? Unajua watu wengi hawajuangi Chira alipatanga A minus. He was too bright.
Chira got a minor.
Yeah, he was too bright. He was too bright.
Wow.
He was too bright. And maybe ni venye tu, I really don't know, like when you are kids, kuna vitu zenye sisi wenyewe pia huwa tuna fight nazo kwa maisha, zinakufanya trauma yake inapanda juu kabisa. Like this boy used to, when they are growing up, he used to have a mom, then the mom died. He had a auntie who was taking care of them. They used to live a very good life, okay? Then drastically one day you wake up, the aunt is not in the picture. Unaona, life ina change tu hivyo tu once, unaona?
Yeah.
So that is maybe some of the things zenye pia zilimpush sana. Tukikuwa youth hivi tunataka kupata vitu sana na hatuwezi pita huko.
Yeah.
So the only thing that made me shed my tears until right now is that if only Brian Chira could listen to maybe one or two things that I used to tell him, yeah?
Yeah.
Haikufaa ikuwe hivi ati okay, like Shosha ajengewe nyumba tumchangie pesa hivi. Kungekuwa na another way, maybe angekuwa radio host mahali, angekuwa voice artist mahali, angepata hiyo pesa na bado afanye nini, but kila kitu Mungu kuwa na mpango yake. At the right time, at the right place, with the right people.
Yes.
God always anafanyanga tu ile kitu vile ameplan na plan yake. So that is the only thing, like when I see him lying there, like every time nikuwa kwa gari nakumbuka alikuwanga co-driver wangu hapo.
Yeah.
Most of the time, because he used to stay at Ruaka, the place penye alikuwa anakaa ilikuwanga Ruaka. Back then we used to stay to like nilimtafutianga nyumba, Nyako aka come through. I'm the one who took Brian Chira to Nyako actually. But the first days walikutananga naye, I guess walikuwa na Obidan, wakakutana naye kwa kofi fulani Nyako. Alikuwa amekuja the first trip Kenya, wakapatana kwa hoteli.
Yeah.
But then when Nyako came back the second time, akaniita kwa Mama Emma, anaitwanga Mama Mouse, wana penye Nyako alikuwa brand ambassador.
Okay.
So she, vile nilienda huko, Nyako akaniambia, "Have you talked to Brian?" Because that time I was with Brian most of the time. So nikampigia simu, he was with Brina, with some other people kwa nyumba pale. Nikapigia Brian nikamwambia, "Can you come? Nyako anataka kuona mahali fulani, eh?" So nikampigia simu, nikamtumia fare ya kupanda Bolt na akakuja kwa nyumba. So that is, hatukuwa tumeplan like kuna kitu kama fundraiser pale. So immediately aliingia, then tukasema tu, "Okay, let us just help this boy." So Nyaka akaingia live. That is how they started doing the fundraiser, and within one hour she had raised like around 400,000, 300,000, and that is how akaniambia, "Sasa now, Baba Talisha, you'll go and look for a house yenye iko karibu na place yote ya kukunywa pombe."
Na ukampeleka Ruaka. Baba Talisha, seriously, nikakupeleka mu Nairobi West.
No, like the place I stay, it's called Gasharage, yeah? It's past Joyland, huko mbele kidogo.
Okay.
It's a very good place and every place tulikuwa tunaenda kufanya, tukipata any club iko hapo around, tulikuwa tuna shift. That's hata nilimpeleka.
Net, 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 net. Hey, now watu wana type. We, but see, I can see we are green over there.
No, but we are zero. We are back now again.
We are back. It's green over there. There's nothing really you can do about it. Yeah, it's beyond your control. So why worry? Relax, bro. Breathe. Yeah. It's beyond. Unapikanga internet. Au piki internet? Yeah. See, it's supposed to be 40 Mbps. Yeah. We've paid for it, so it's the rain and the weather. So yeah, we try our best. All right. I sat with Chira on my show. I saw him online. I think my PA is the one who told me about him. He's normally on TikTok a lot. Ye ni your age ya TikTok. Yeah, there's a guy, Brian Chira, nini, nini, anaitwa Chira, Brian Chira. I liked his voice. Then I saw the things that were happening. Then I reached out, invited him. We sat down on Obinna Show Live. The first episode, I spoke 60%. He only spoke 40. Nikaona comments za watu. "Why are you talking more than the guest? Why are you talking?" But I saw something that they didn't see.
Exactly. Yeah.
I was looking at him like a baby brother. Nikamwambia, "Bro, don't do this, change this, nini, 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 nini." We were even going to hire him to be part of Obinna TV. There's a show I was doing called Obinna Live, where I used to do challenges, ile watu kupigana kofi, na wapea pesa, kula pilipili, nini.
Exactly. Yeah.
So he was gonna branch into that with another lady that I'm also helping. So they're gonna go together. He left the interview. I think a day or a few later, matusi proper online hivi. "Kwenda huko, 4,000 unapea nani?" And in my head I was like, I gave him 4,000 for cab. There's no way in Nairobi you'll go for 4,000. Not Rongai ni 1,200. But I just gave him like a big brother and we ate. Normally, Obinna Show Live, when guests come, we eat together. Then we talk. Then wale wengine wasema nisaidie na fuel nini kidogo. So nini, then me, I was like, no, he's just my baby. Me, my baby brother insults me. I'll not get offended. Then I kept quiet for a minute. Then he reached out. "Bro, I'm sorry. I want to apologize. Nini, nini." I told him, pull up. Came through. We sat again. We ate again, story, had the conversation again. Then after that, now we started now talking. Akanambia, thanks for this. We start talking kidogo on the side, on the side, on the side. And then nikaona ile video ameenda ile amelala chini anainua hivi mahuo. Nikasema. So during that time, that is now the time when now me and Chira, we stopped being a little bit close. And then Nyako came, started guiding him. I was like, ah, he's in better hands. Akasapotiwa kidogo, nini nini. So I was always seeing things happening and I was watching.
Hiyo actually happened before. Support ilikuja kwanza and then hizo zika happen late.
Zika happen later.
Yeah.
Yeah. So when I was seeing him all the time backsliding, now when I'm in the live, amefanya nini, I was just like, oh man, he had so much potential, bro.
He had so much. I remember that day.
He had the voice, he had the looks.
I remember that day before he did the first thing, ile ya kwanza kabisa.
Yeah.
Niliongea na yeye hadi saa 7 ya usiku.
Yeah. Ya kwanza gani?
Ya kwanza inaliendanga Instagram.
Okay.
Let me just try to
Unataka kuitafuta. While he's looking for it, we are 10,000 people watching this live. Na nimejua hawa ni Chira clan. We have Baba Talisha. Pia kuna clan? Baba Talisha clan.
No, mimi ni Baba T tu.
Baba T and also Tizian family.
Yeah.
Yeah.
The whole team is there, plus Obinna family, everybody's there. And because this is not TikTok, we cannot set up tap the screen and follow the top gifter. The only way you can gift us is if you just subscribe. We are 10,000 people. You see that button down there for subscribe? Just do so, so that when you go live with the next guest, you don't get to miss it. So let's do it together in 5, in 4, in 3, 2, 1. Just tap there. You will get to subscribe. Asante sana, asanteni sana. We really appreciate subscribe. The next guest we're going to be having tonight is Salasya. Amesema ako njiani anakuja, so zile maswali zote za Salasya mnataka zikuje. We're going to be showing a couple of videos as well here for Brian Chira. It's a memorial. We're having memories of the good, the bad, and the ugly moments we shared with him, so that also we can learn together and also we get an idea of what's happening tomorrow in the funeral service. And we're just asking for a favor. If you're here and you're watching, just subscribe, okay? Tufanye tu pamoja. That's the only lion you can give us, all right?
Yes.
Now, you are finding something. You got it.
Okay. Yeah.
Uh-huh.
So the very first time he went on camera to do what he did, because tulikuwa kwa ile journey mimi na yeye, nilikuwa pale like a big brother, like somebody was there to feel, sometimes as a man you might feel empty, ile love haiko, like that, that family love, that brotherly love, somebody you can share out your deepest secret, unaona zile vitu zinakusumbua kwa kiroho kidogo, eh?
Yeah. Yeah.
So Brian, I used to encourage him every day. We used to go out, hang out. We used to go play games together and everything. So it reached hiyo siku before afanye hivyo, tulikuwa tumeenda matanga ya Shanwanita. You remember the girl who died on a road accident?
Yeah.
I went with the Brian Chira there.
Yeah. Oh.
So during tukikuwa kwa gari, he had a conversation. "Baba T, I want to trend on Twitter. I just want to trend on Twitter." Sijui kama alikuwa anakuambia vitu kaa hizo. Anaweza kuambia tu, "I just want to trend on Twitter. I just want to do something that will make me trend." So nikamwambia, is it worth it kutrend upate pesa ama ujaribie tu jina yako, gani iko na uzito?
Yeah.
So nikamwambia, be very wise, yeah? Be very wise. You already have that name as Brian Chira. Brian Chira is a brand. So already sahii jina yako iko mzuri because now you are working with somebody like me, you have people who are supporting you. By the many people came through to support Brian Chira. I cannot, hiyo nayo siwezi kataa.
Yeah, true.
Watu walikuja kuchanga pesa, watu walikuja wakachanga, watu walikuja, the love was overwhelming kabisa.
Yeah.
So sometimes I really don't know, kuna kwanga na syndrome na TikTokers, maybe celebrities, ile unataka kuwa favorite, celebrity syndrome inakuingia, unataka kujulikana sana, unaona? You want to be like all over every day, you want to trend, okay?
Yeah.
So I told Brian, think before you do anything, yeah? Your consequence, ile kitu utachagua saidi itakuwa either itakuwa na positive impact on your life or it will destroy you. And I had that conversation the next day also, baada akaniambia the same thing. So we had a conversation hapa, nikamwambia, "Brian, don't do that, don't do that." It was around 1:32. Nikamwambia Chira, nikamwambia, please think before you do anything to gain views or attraction. It will really destroy your reputation huko nje. It will really destroy the kind of person you are, because I was trying to show you the way, but now we tunataka tu ni kujulikana, tunataka kuwa tu celeb, unaona? So mi nikamwambia, brother, mimi nimeachia hapo, in case you want to do something, but one day you'll come to remember what I told you. And sometimes you might need too much power, na hiyo power itakuwa overpower, then inakuharibu, inakuwa destroy kabisa.
That's true.
It will destroy you because you'll not be able to control it. So that is the last moment I ever spoke with Brian Chira. Mimi nikaanza kufanya nini? Concentrate na shosho yake.
Yeah, okay.
So because now my kid was pia akaanza kuingizwa kwa hizo story, because every time we used to go kwa Chira kumfulia nguo, kumtengenezea nyumba, kumuoshea, unaona, just to show him like a family. So unajua home vile mnakaanga ma brother ma sister hivyo, yani just to show him that love, yani I feel too comfortable, he can tell you anything, he can show you anything, just to make him feel comfortable.
Yeah.
Because right now I'm still also trying to understand ni nini inafanyanga sometimes anakuwa lonely, because I remember there's a time Brian aliweza ka like even like 2 weeks bila kunywa pombe ama kufanya anything, unaona?
Yeah. Yeah.
So it mean huyu jamaa si eti alikuwa addict. He used to do that thing so that he can maybe at some point Unajua sasa pombe inafanyanga una shift kidogo tu, alafu bado unarudi unajipata the same place. So Brian really tried, he really tried. Kama aliweza kaa kama 2 weeks ama 3 weeks bila kunywa pombe, it means angeweza kuchange.
Yeah.
So nikaona hiyo change maybe haiko, akaanza tena kunywa pombe kidogo. So I took him to a therapy session. Nilimpeleka kwa my therapist anaitwa Silas Kirinya. So I took him there, I paid 3500. He went there for like 3 sessions. Nikamwambia hizi zingine zimebaki, because you have some money, you can maybe start to pay for yourself, and maybe ukishindwa unaweza tu bado niambia. So Brian after hizo zenye mi nilimlipia hakuwahi tena rudi huko. So Silas used to call me yesterday every day, "Where is your friend? Even the Zoom meetings is not coming. Why is not picking up my calls?" So mimi unajua kuvurutana na mtu pia ni vibaya, pia ni grown up, yeah? One thing you have to know, guys, you can never force a person to change. Anybody going through grief, maybe depression, or maybe going through a mental illness, you can never make those people change. You can never force them. Never force people to change, by the way, okay? Unaweza taka kuwe perfect, but they'll never be that perfect. You can only just try to show them the way, but never force people to change. So mi Brian vile alikataa kwenda hizo therapy session, mi nikaachana nazo. Then there's another day akakuja kuniambia, ama Baba T, niende tu kwa inaitwangaje ingine, wachana na therapy session hii ya kwenda kukaa huko rehab.
Rehab, yeah.
Akaniambia, "Baba T, can we try rehab?" So I outsourced yeah, Chira mwenyewe akanikujia.
Chira told you. Oh, wow.
Akaniambia, "Can you try maybe tufanye rehab?" But then nikaenda kuulizia Chiromo, the bill was too high, like mtu anafaa huko like one month peke yake ilikuwa 100 Gs. So nikamuuliza Brayo, unaweza pata hiyo 100 Gs uko nayo kweli? Akaniambia, "Hey, hiyo ni mingi na sidhani kama anaweza pata. Hata nikiomba mtu anipatie sidhani kama anaweza nipea."
Yeah.
Nikamwambia, what if wewe maybe hauitaki tu, like sometimes we think too much na maybe kitu tu tunaweza control kidogo. So I tried telling Nyako that nilikuwa namtumianga message hizo siku. He used to grey tick me every day, like grey tick, she was the boss now. So she used to blue tick me, she used to grey tick, grey tick, grey tick. Nilikuwa namwambia we can maybe think of, because alikuwa na pesa, alikuwa amechangiwa zingine na zote hakuwa nazo.
Yeah.
So maybe you can think of maybe trying to kumpeleka maybe kwa hizi therapy hizi, hii ni rehab anataka hii.
Rehab. Yeah.
But now ikakuwa hivyo, ikashindikana, unaona, ikashindikana kabisa. Then Brian after amefanya hizi vitu zingine, the story is too long, but now me I remember the last time nilicut ile contact kabisa, na after ameanza kufanya zile vitu zilikuwa too weird kabisa, unaona. So I had a kid in the picture. Now you know kids around people doing such things pia si poa. Also I had a brand to protect.
Yeah. True.
Baba Talisha, watu wananirespect sana, pia mi nakuanga na boundaries zangu pia hapo. So I told Brian, any day maybe you'll need my help, anytime, any day,
Call me up.
you can just text me, okay? You can text me, because calling me haitanifikia, but you can text me, itafika. But as for now, I'm going to help your grandmother. Mi nilienda kwa kuna Brian kusaidia nyanya yake kama hata yeye mwenyewe ajui. Alienda tu kakaambia Baba Talisha alikuwa huku, nikapewa uji na shosho yake. Ye mwenyewe hata alishtuka, alinipiganga tu simu kuniambia, "Bro, I'm very grateful for what you did and may God bless you." That is what he told me. So me, I've just been helping the shosho. And I remember the last encounter nilikuwa naye ilikuwa kwa birthday MC Chris Kirubi.
Yeah.
I remember, I guess uliona nikimkalisha na Prince Mwiti for over 30 minutes nikumuongelesha, nikamwambia, see how Tizian and Mwiti wametake it ya TikTok, yeah? They're being supported, they're pushing their weekly rankings and they're doing their own thing, yeah? Jina wako nalo is hawafanyi funny funny things to remain relevant. So Brian, it's either you choose, maybe you do something great, maybe ufocus ukue kama Mwiti. Mwiti has been doing amazing, yeah?
Yeah.
He has been on weekly rankings, amekuwa number 1 mara ngapi?
Ni once. But amekuwa top 3, top 2.
Mara kadhaa. Amekuwa top 3, top 2. Tizian pia ako hapo, they are doing their thing. But sasa Chira tu once vile alifanya zile vitu, nilikuwa nimemwambia, you want to be known, you want to have that celebrity syndrome in you, it will destroy you. And that is what it did to Brian. Because since then, kwanzia hiyo time, angalia vitu zenye Brian alikuwa anafanya, unaona? I was there like every day. Mimi bro nilikuwa naendanga hadi watu walikuwa wananicheka, eh. Watu walikuwa wanaanza kuchukua zile video ati unalea Brian Chira kama mtoto, sijui hata hawezi kunja kitanda. That is how we are trying to show a man how to live, right?
Yeah.
At some point. And people think it's basic. It's not basic.
At some point we are not all raised the same, yeah? Vile ulilelewa na vile Tizian amelelewa na vile hao wengine pia wamelelewa, hatuko same.
That's true. That's true.
So you have to show a brother a way vile inafaa ikue, ndio pia I learn from that. Ndio siku ingine akifanya kitu kama hii anajua this is how we do it and this is not how, yeah.
They know this is the way to nini. Yeah.
So I guess that is how maybe tulikuwa hivyo, but now the last time nilikuwa naye ni hiyo tu time, and then pia the last time niliongea naye ilikuwa after rafiki yake amenitusi sana kwa social media. He really insulted me. This girl called Manzi wa Mombasa, she really insulted me a lot because I had blocked her. Kuna time tulikuwa tunasaidia Chira akatutusi because tumemsaidia. Since then mimi nikamblock. So hiyo time fulani amenitusi hapo, nikapigia Brian Chira nikamwambia, "Why is your friend insulting me and I have never even had that personal interaction with her? Mimi mwenyewe hata sijai kutana naye hata kumuona hivi kwa macho, mbona ananitusi hivyo?" Nikamwambia she can pull that video down or I'm going to look for her. That is what I told Brian. Akaniambia, "No, no, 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 Faustin." But she was too drunk that day.
Yeah.
Akaniambia, "Faustin, please don't do that. I know what you're capable of doing, but please don't do that." Na hiyo story ikaishia hapo. Manzi wa Mombasa still mimi I know I don't hold grudges to my heart some point. So juzi juzi tumekutana naye, tumekuwa nao kwa matanga na me was hold grudges. One thing that will drain you a lot, bro, ni kitu if you don't forgive too quickly, eh? If you hold things into your heart most of the time, hizo vitu kuumiza sana. That's why still, yeah.
Wewe umekuna ule msee ashasahau hata alikukosea, ame move on na maisha yake.
Ume move on, inafanya maisha yake inakuwa easy kabisa. That's also easy to help shosha ya Chira.
Yeah.
Hata kama Chira bado alikuwa amenikosea, amenitusa, alienda kwa presenter Ala akaniongelea vile natumia mtoto nini, but still nilicome through, yeah.
Yeah. Yeah, okay.
So that is, I guess sometimes we misunderstand people at some point. Some point we are not too good enough for people.
Unajua umeenda mpaka mwisho ya hii conversation.
Mimi nataka tu nikwambie hivyo because
Wewe umeenda mpaka mwisho. Tunakuja huko, tunakuja huko. Hebu tuone a couple of memories for Brian Chira. Now let's start with the good, the happy moments. Let's start with the happy moments. So unacheza kidogo, una pause, tuna analyze hivyo hivyo.
Brian Chira.
Songale. Songa.
Mjua. Una mimi mtoto anakujua.
Guy.
Si tunamwonanga live. Tunaendako mpaka unamgift.
Guy ma.
Imagine anakuja mpaka anakugift.
Oi.
Umjui?
Oh, kwani umjui? Unamjua?
Eh?
Unamjua?
Guy, just
Ai Chira. Yaani sisi ai.
Guy, ni wewe. Wow, and you're so confident. I love that. Eish. Eish.
No stop.
Naitwa Chira, Brian Chira. Before ununue gari, confirm bei ya mafuta. Una confirm bei ya mafuta. Usijizazie parking hapa kwa ploti. Ati uko na gari, uko na gari. Kazi ni kwambia ati niko na gari.
Na itoki.
Confirm bei ya mafuta. Na uendi mahali nayo.
Confirm bei.
Hata kwa chemist huwezi enda nayo. Ai, confirm bei ya mafuta.
Yeah, some of the happy moments. Chira like to dance, eh? Tizian, alikuwa ameenda ku dance dance ma random random movements.
Actually, the video you just played, the first one, I think I'm the one who recorded it in a mall in Nakuru.
Eh.
It's even in my backup account, that video.
Ah. Huyu anafanya fanya akigeuka hivi.
It was the first video in that account.
Eh.
Because alibaniwa account, so nilikuwa na backup. Hiyo backup nikampe because kuna account yake ya kwanza ilibaniwa, sijui nini alionyeshana, so hakuweza ku access live.
Okay.
And then I already had a backup with already I think 30,000 yenye mnaona anatumia sahi.
Yeah.
Hiyo Chira Brand One, hiyo ilikuwa backup yangu.
Ngoja, sauti imekuja kweli? Are you sure? Why are they saying sauti? It's okay there. For Tizian? Sauti ya Tizian, sauti ya Tizian. They're saying sauti ya Tizian. Wanasema uinue sauti kidogo. That one is okay. That one is okay.
Uko sawa? Oh.
Guys, let us know, is Tizian sauti, is it okay? Tizian, niaje Tizian?
Poa poa.
Uko fiti? Sauti ya Tizian iko aje? Let us know.
Sikii, wanasema iko low.
Wanasema iko chini. Iko sawa, iko chini. Sauti yetu iko sawa. Ama Tizian anaongea, Tizian amekuwa cool kid toka ache nduthi.
Ah, wewe.
He's on a account, you know. Yeah, so far so good. Iko fiti.
Can they hear me?
Can you hear Tizian?
Mnanisikia guys ama? Iko sawa?
Iko low, iko still low, iko chini.
Ah ah. Kwani hawana maisha? Hawana techno.
Ati mimi unasema iko sawa na mko hapa. Omosh we. Oh, unasikia na headphones. Tizian iko sawa. Haya Tizian, tuendelee. But inua sauti kidogo.
Okay.
So that video you recorded him.
Yeah.
The one is dancing.
That was my after nilimpea account nilikuwa natumia, I had to recreate another backup.
Yeah.
So it was the first video I posted on the backup niko nayo sai.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Na hiyo video yenye anasema before ununue gari angalia bei ya mafuta.
I don't think sijui nani. Actually there's one thing, oh, mi naona watu wanasema sijui friends friends.
Yeah.
Mimi naweza sema Chira was my only friend, but he had many. Hata mimi sita take the credit. I can say
Yeah.
kuna afu kila mtu mwenye mnasikia ni best yake, kila mtu kuna time amejuana naye, naona. Mimi nimekuwa naye from the beginning. Later on after some few months amepatana nao, amepatana na kina Mwiti, naona.
Yeah.
Kuna siku huyo ameshinda naye akimsaidia, kuna siku ameenda Mombasa na kina Mwiti, mimi sikuwa. But in my side tumeanza na yeye till now tulikuwa sawa. That was my part.
Okay. Okay. The video part yenye pia he met Junior the comedian. Chira was always very bubbly. That's what I would say.
Very, ni mtu alikuwa wanaita social, hawa watu wana interact na watu.
Yeah. Yeah, but even if you meet him even off camera, like when you used to meet like this talking, Chira.
Brian Chira.
Yeah, like you would not come and say, I'm Chira, Brian Chira. No, he owned it. He was so confident with the way he used to say it. He was so loud.
Yeah.
He was very open. Nakumbuka there's a time we were shooting and he came on set. I think Mamito had come. Nasra was there. So after shooting, akaniuliza, naweza piga nao picha? Nikamwambia, yeah. Then akakama, akakapa, akarelax. We ate together, we vibed. And he was always very bubbly. There's a video I've seen there that when I watched it, it killed me. Hiyo ya kitanda na remote.
Yeah, I watched it too.
That video, when I saw it, ulikuwa hapo ukishoot? Ama you also just saw it like us?
Actually, huo jamaa, we were to shoot that day by the way, but siku make.
Yeah. Okay.
I got caught up somewhere. So ilibidi ya shoot na huo jamaa peke yake.
Okay. Okay.
Yeah, I think huo jamaa mnaona hapo pia anaitwa Emoji Emoji, I know him.
Emoji, emoji.
Ni jamaa anajua kuedit vibaya sana. Yeah.
Ati, Chira ni nini hiyo? Ni remote.
I think he's also the director wa this guy mwenye huwa na rap anaitwa Triomio, I think, yeah. That guy mnaona hapo.
Ah, the next for Trio Mio.
He's a big guy. Yeah.
Oh, nice. Property, Chira, bubbliness, happiness, good vibes.
Yeah, he was, alikuwa na jokes mingi. He used to joke a lot. He was best in dramas, yeah?
Yeah.
Back then in school yeye alikuwa OG huko. Ka drama alipeleka shule hadi nationals huko. He used to tell me those stories.
Ah.
Yeah, he used to, alikuwa Nkubu Boys huko Meru.
Ngobo, unasema ngobo.
Nguvu, okay, Nguvu.
Inaandikwa nkubu lakini unasema ngobo.
Nguvu, yeah, alikuwa huko. One time vile tulimchukua, the class teacher alikuja akanitext, akanitumia hadi picha zao. And he told me he was very jovial, by the way. He was super jovial and what I can say kwa interaction yangu na yeye, she was always happy.
Yeah.
Yeah, she was always happy. Yeah, alikuwanga ever happy. Yeah.
All right. Let's see the next clips for Chira. Let's see the next clips for Chira. We also have more clips here. This is the next one. Weka volume from the beginning. Sawa CK. Haya, fanya mambo yako.
Like that.
Precisely. Precisely.
Respect her. Amekutoa mahali, please.
No. You have to start giving up right now. Start giving up, Chira, before it's too late.
I'm telling you, you are really going to the
Aki, imagine mtu anakuserve food alafu ukimaliza food unakojolea hiyo sahani yake yenye amekupea nayo chakula. Why you like that?
Sasa ni juu ya ama.
Hapana, stop talking like that. Come on. You are okay. Si mimi nilikuwa na wewe juzi. Acha kutukana mtu mwenye amewahi.
Wait, no. Iteni baba, iteni baba Talisha hapa. Ghasia, hebu iteni ka babati.
Ni Chira.
Hapa.
Chira unatoa manguo Instagram.
Aki usianze babati.
Unaingia tu live, unaweka kamera. Unaweka kamera tu kwa umeweka miguu 360.
Usianze baba.
Miguu, yaani umeweka miguu 360 Chira. Unaingiza tu vidole ndani ya yaani uko sawa about it. And you are okay about it, Chira, and you are laughing about it.
Na wanacheka, ati is not okay. Kai.
If Chira, you are not okay. Yaani umeingia tu Instagram ukafungua live, ukatoa manguo, ukapaka mafuta vidole, ukainua miguu na ukaweka vidole, ukaingiza kidole ndani ya na ukarekodiwa.
Mwiti, hebu angalia, alafu hadi ananusa. Hadi ananusa.
And you are laughing about it, Chira.
360 hadi ananusa Mwiti. Hebu watch video tena uone hadi ananusa.
Hebu acha niangalie hiyo video tena. There.
Aki, me, I'm a demon. Aki, walai, I worship the devil. For real, I worship the devil. Aki, for real, I worship the devil. That is why everybody now is talking about me. Niliwaambia aje, kila live. In the next 5 months, you'll be talking about who? Chira, nobody else.
Oh, wow. Okay. I'd not seen. Mnacheka? Okay, Peter Kioi, umetoka wapi sa late, 2 hours late?
I was looking for greener pastures.
Yenyewe you are pastoralist. So we allow you to. Audio ya Peter Kioi iko sawa?
Eh.
Wewe unasema kwani engineer ako hapa. Wacha atuambie kama iko sawa. Hebu msikie kama audio ya Peter Kioi iko sawa. You guys have seen that video?
Well, yeah, hizo ni happy moments. Yeah, that is who he used to be. That is who he used to be. And hizi zilikuwanga live, zilikuwa recorded actually.
Yeah, those are lives that someone recorded.
Hii ilikuwa sometimes after mambo imechemuka kidogo.
But I've seen ni kama Mwiti alikuwa anamcall out, but yeye anacheka tu, anafurahia.
Okay, wamezoea ni hivyo ama niseme aje? Okay, ilikuwanga hivyo sometimes. Hata huyu Blend pia ilikuwanga anaingia huko na Yesi, ilikuwanga hivyo.
Wapi ulikuwa unafanya hizo vitu?
Vitu gani?
Huyu kwanza hata kuna time tulikosana na yeye juu ya kumuongelesha vibaya, nikamwambia ache kumuongelesha vibaya and actually alisikia.
Yeah.
Alisikia.
By the Peter Kioi anakuanga.
Okay, shida ya huyu.
Unajua vile niko na tabia yangu ndivyo uko na tabia yako. So usiniingililie sana, sawa? Usiniingililie.
Audio zipo. Umemweka mic wapi juani? Ni nani ya mic? Si ndio iko sawa hapo, ni button ya shati yake ndio iko off.
Mary Musyokaja nitengenezee mic.
Siko vuta tu shati chini. Teremsha kiasi, weka hapo chini.
Thank you.
Sasa we Peter Kioi, we ulikuwa unatukana Brian Chira na unasema ni tabia yako.
Sio Brian Chira peke yake.
Wewe utukana watu wengi.
Hapana. Sio utukana.
Yeah, man, fuck.
No, nakuanga na facts, alafu saa zingine ninapitisha.
Okay. Okay. So you have to tell him punguza.
Me, I used to be, tuko different.
Yeah.
We can never be the same.
Yeah.
He might be right, I might be right, but just in different ni.
Yeah.
Kuna venye ukiangalia mtu, you might see maybe Peter Kioi is struggling somewhere.
True.
So this is a way you can approach Peter Kioi so that he can understand your view.
True.
It's not always your view, eh? Always try to look the other view.
From the other person's view as well.
Yeah, like Tizian na hizi tu kwa kila siku ako right.
Yeah.
Pia sometimes jaribu kuangalia, Peter Kioi mbona anasema hivi na mbona pia Tizian anasema tu hivi. It means that maybe there's something wrong.
True.
So I just told him maybe you can try to see how you can talk to this boy because maybe he has past traumas zenye huwezi jua. Kuna vitu zingine huamsha, unaona, kuna vitu zingine unaweza ambia mtu unaona tu amenyamaza, anafikiria vitu mingi, unaona. But the good thing with him, he normally listens.
He's going through things.
He normally listens. Mimi nikimuongelesha huwa anasikia.
He's a cool guy. Yeah, he also came to my show a while ago.
Yep.
We had a conversation. Then from then, we've just been friends.
Yeah.
So somehow, anakuwa na moment zake, like if he said. But when he's a good guy, he's a good guy. But pia akiamua kukuja, anakuja. I've seen hapo in the end of the video, CK, is everything okay? If you guys move like this, mnatukengeusha, what's happening? See you sit down. Yeah. Is everything fine? If you move, I can see you and I'm like, what's happening? Tuko internet, tuko off, mtuambie. Iko sawa? Everything is fine. You're sure? Okay. So the video, Chira says hapo mwisho, he's a devil worshipper or something. There are these things he used to say. Ulisema alikuwa anajiua, ulisema alijiua Tizian. Sema Chira amejiua mara mbili. Alijiua mara mbili. Then kuna time akakama akasema anaona akikufa na accident. Then alikam kwa limelight venye aliona accident na akakufa kwa accident. Let's start with Peter. Do you think ni kitu yenye he attracted it because you speak about it, ama ilifanyika tu?
Oh, there's something. Okay. Allow me first to greet your fans.
Haya, angalia hapa.
Niangalie kamera gani?
Hii hapa.
Yeah, good. Hello guys. Yeah, Ngono Nation presented.
Eh? What? Yo!
Okay, now.
Peter, listen.
Yeah.
In this space, good vibes.
Yeah, it's vibe.
And hizo za TikTok, wacha TikTok.
So also that one is a vibe. Okay.
Eh.
So thank you. Now,
Baba Talisha, ongea naye. Ongea naye. Mpange venye kunaendanga huku YouTube.
ana maisha.
Tap tap the screen and follow the top gift.
Yeah, of course. Yeah, we will miss the Lions today, but no problem.
Yeah.
Tomorrow will work.
No, Lions ni subscription. Tunaambia tu Lions zao ni kusubscribe, hiyo ndo Lions tunaomba.
Hiyo hatutaki bro.
Ah, sawa. Hiyo yako haingii lakini it's okay.
Okay.
Yako haingii haileti.
Hiyo utapata aje mafuta ya gari bro?
Yeah. Kwa mfano mimi nimekuja na kahaya hapa.
Okay, why you guys making me feel bad about my show? Sasa the fact that sipatii pesa kwa kipindi.
Oh, no, okay, we are sorry.
Mnataka niweke namba yangu, we meka namba hapo. Watutume M-Pesa, watume ma 50 ma 100 to surprise akina Peter Kioi hapa. Wananiambia oh, sina life, sina maisha.
Hauna maisha.
Okay, there are people who are saying kwa comment section yako like niko maji hivi yani.
Yeah. Uko maji.
Somebody is saying that it is their own thinking. Lakini mimi najielewa.
Peter Kioi, we are here for Brian.
Ni shida za pesa zinanisumbua, sio ulevi.
Toka huko.
So guy, umeniambia ni about Chira saying kama ali attract ile mambo ile.
Yeah.
It is not like that. Sometimes we kama Baba Talisha, Peter Kioi, Tizian, kuna tofauti ya TikToker na celebrity. Sasa sisi TikTokers tunakuanga na tabia mbaya. We do everything for clout, attracting viewers, vitu kama hizo, so unaona? Because a celebrity will not do that, but a TikToker will do that because one, there is coin; two, there is attention; three, nikilia mtanipatia do, unaona? So those things are the ones that inatuharibu, sio Chira peke yake. A lot of things happen. I also kidnapped myself someday and that's normal, by the way.
Peter Kioi, wow. Ulijikidnap.
Ya unakaa tu hapo asubuhi unaamka unasema leo sina do, unaweka nyumba kifuli, sawa, alafu unazima simu, unapigia rafiki yako mmoja.
Eh. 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 Eh.
Mimi nilitumia Ayola, nikamwambia Ayola, enda sema mimi nimeshikwa.
Eh.
Ayola akaingia kazi, akaingia mboka na mimi nikaingia mboka. At the end of the day, those who cried for me cried through M-Pesa. So at the end of the day, una come out,
Ulipata do ngapi kwa kidnapping yako? Let's know how much you're worth.
you cannot explain what you get in your business.
You ni mkora. Peter, you never changed. This guy will never. Okay, so continue ahead. So.
Okay, so with Brian attracting mambo ya attention or what, sometimes unaweza sema ni spiritual and sometimes unaweza sema ni clout.
Okay.
Like ya kujiua, it was total clout. Lakini mambo ingine ya kusema anaona accident what, you may never know because it is in the spiritual world.
Okay.
So attraction, I don't think he attracted it. I just think that he felt it from his heart that kuna kitu inamsumbua.
Okay.
And if you can see the life of Chira, he has been living a life of tears every day. Like hakuna siku inapita kama hujaona tear drop, no. Hakuna siku anacheka kama hakuna kulia. So I think He never attracted and he never wished himself death.
Okay.
Sometimes it's a feeling from your heart.
Just happened.
Yeah.
Tizian, what do you think? Did he attract death? Ni tengeneza shati yako Tizian vizuri.
Unajua nashangaa, I think I'm talking loudly than him, but watu wanasema mic yake ipunguzwe.
Wanasema tuzime mic. Wanasema ipunguze.
Atupunguzeni mic ya Kioi.
Wanasema zimeni na kio yarudi huko ako kikombe.
Kwani I think mic yake is more inatoa sauti yake sana because naona watu wanasema punguzeni sauti ya Kioi.
Yeah.
Wafinya hapo kwa simu. Kuna volume button.
Kwani uko na sauti kubwa aje?
Hey.
But anyways, there is one thing mi nilikuja kujua Chira for.
Okay.
There's one thing ameishi kuniambia as a strategy.
Yeah.
Publicity is publicity, either bad or good.
Or good.
Hivyo ndo ameishi kuniambia, and that hiyo ndo imeishi kuwa motive yake.
Okay.
Because there's a point hata mimi kwa muuliza, why you doing some certain things, mara umeingia live just crying. Mimi namwambianga if you feel lonely, call me. Tulikuwa tunaitana hata saa 5 tunakuja tunaongea, though mi nishaenda kwake lakini hakuwaijua kwangu, places zote nimeenda. So I was like, if you feel lonely, just call me, naona. But yeye ange prefer aingie live alie ama atusi mtu. He was always like that. And to be honest, hiyo kitu imemweka kwa light. Njua kuna watu kuja wanaenda, but unajua kwa nini nini jina yake uimbo hivyo? Because of that. Anatafuta kitu hii atakuyu kesho afanye hivi, mtamwongelea.
Yeah.
For him, hata sahii I know wherever he is, vile jina yake inaongelewa hivi, he's kinda happy. Ameishi kutaka hivyo, jina yake tu iendelee, iendelee, endelee.
Iongelewe. Okay.
So as for me, I don't think hizi ni vitu ati za kuongea, 'cause besides that, I remember the first day, I think you hosted him for the first time 10 months ago.
Yeah.
That day alikuwa ameni beg tukuje. Nimeitwa na Obinna. He was so happy. Let me tell you, he was so happy coming to see you.
Yeah.
And then I think umemhost twice, right?
Yes.
Yeah. He was always begging me to kuja hapa. And I remember kuna show pia niliona alikuwa hapa and he was like, he was even praying aishi for long. So mimi sidhani, na mpaka he even said God help me and all that.
Yeah. Yeah.
Sidhani kaa ni mdomo.
Yeah.
Because there's good things anasema, kuna bad. And the Chira is a very different person akiwa sober. Ni pombe sometimes ilikuwa inamlemea. Akiwa sober he is a very juu mimi exactly.
Sometimes, all the time. Pombe kidogo imemoverpower.
Mimi tukipatana naye we are very peaceful, tuna interact vizuri, friendly and all that.
Yeah. Baba Talisha. Yeah.
But akilewa naanzanga now hold up. Umeanza kuwa touchy, umeanza kusema vitu zingine zenye sitaki kwenda huko.
Oh, alikuwa akiweka anaanza kushikashika.
He was very touchy.
Anza kuita babe.
Babe, kuni kiss kiss huko. So mimi sometimes unajua ni public, I was like, and do you know how many times by then, and this is how many times I've fought for that guy, mtu akitaka kumpiga. Tukienda rally, akachokozana, alikuwa mlevi, karibu apigwe. I stood up there. Tukienda safari. Siku ingine sijui tuko na majamaa fulani club. Anaenda kupigwa, I stood up. Mimi mpaka nilikuwa na stress, ikabidi nimelipa cab afikishwe home, cause mimi na mimi singeenda kulala naye kwake. Nikachukua tu namba mtu wa cab, nikamwambia mpeleke kwake, ni Kabarak, kuna kanje utaingia hivi utanipigia ukifika nikueleze, juu mimi nilikuwa najua kwake. So I think hapo mimi akilewa nilikuwa namhepa hepa, to be honest.
No, ni different person. Alai kukuomba.
Cause mimi sidhani hapa kaa kuna mtu ametukanwa na Chira kama mimi, by the way.
One on one.
Hey, mimi iwe kwa kamera, simuona hizo video akisema who is Chira, who is Tizian, I am a brand, sijui Tizian the ugliest the guy.
Mimi just got
Exactly, and but, of which is true, he made me.
Yeah.
He made me. So zingine ni ile tu like ama ni call nikose kuchukua anipashe. Oh, like there's this thing by the watu wameishi kuniattack nayo. I think this is what inabeba 98%. Wanasemanga akiwa sijui jela alinicall, I didn't pick his call. And as I told you, tulikuwa tumekosana.
Yeah.
And then Obinna, let me tell you, this TikTok for me, like imenichange life in a way, naweza sema right now I'm in a better place.
Yeah.
Ikifika mahali mimi tuseme we ni Chira, and then me I have my support. Kila mtu ako na gifters wake hapa, si ndio?
Yeah.
Ifike mahali unatusi gifters wangu wenye wamenisaidia, I'll have to step back. That's what I did. Alikuja akasema na date gifters wangu and all that, akatutusi. Me I was like, you know what? This is unfair of you. Unajua watu vile wametusaidia na wewe, because by the bills tuna share.
Yeah.
Haizi niambia ati oh Tizian I need this nimnyime. And by the way, let me tell you, there's a day Chira mwenyewe amenikopa almost 30 G's nikabuy, where's my this phone? This phone Oppo.
Ilikuwa ya 50, aliniongezea 30. So hapo ndo niliona, wow, if he can give me that, hata mimi nikipata pesa naweza mpe. So he was all, hata nikikuonyesha our last conversations, alikuwa ananiambia nimuundie simu, and I did. I sent him money.
Okay.
I think hata it's a week before, simu yake ilikuwa juu, hakuwa anaingia live. And then account yake pia ilikuwa imebaniwa until 14th of this month, hakuwa anaingia live. So hata nilikuwa nasema nini, oh, that's the part yenye watu walikuwa wananiattack nayo, but mimi nilikuwa nime step back for that reputation.
Okay.
Unaona, ukianza kuambia utasupportiwa na watu wako, kama mnaniona naenda mnakasirika juu kweli anawatusi, hata hawezi furahi.
Yeah.
Naona hapo ndo mimi nilijipush kidogo. So mimi hata akinicall, I had already blocked him, because mimi nilikuwa nataka my own space kwanza, nijue vile nitarudisha hao watu back to my team and all that, cause mimi naangalia pia in terms of friendship na pia vile nitapata do, unaona vile nitalipa nyumba na vile penye nitakula.
Okay. Okay. Na business. Okay. Okay.
So mimi hapo niliingilia kwangu mimi kibinafsi na huwezi ni blame.
Okay.
That's why I never took that call. That's why kuna watu wengine wali stand up.
I could understand what was happening.
Exactly vile nilikwambia, kuna time nilimweka ka akina Baba Talisha waka step in.
Yeah. Yeah.
And then after mambo ili cool, mambo wamerekindle, akani promise. By the way, kuna video mingi akiniomba msamaha. Umeona video hata nimeipost on my, I think it's my pinned video, akiniambia, "Oi, forgive me."
Yeah.
He know Kenya alifanya, he knows yeye mwenyewe hata yeye ana admit alikuwa na makosa, and I forgive him.
Yeah.
Regardless of my support, mimi sikujali can't lose. I brought him back to my life.
Okay.
Yeah.
Baba T, do you think he attracted his death from speaking about it?
Different people view life differently. Yeah?
Yeah.
But as for me, being raised in a Christian family, I believe, ukisoma Biblia pia unaelewa, eh?
True.
The words of the mouth hold so much weight than nothing else.
Yeah. True.
So when you proclaim that you will live, you live. When you proclaim you will be successful, you will be successful. If you proclaim that you are broke, you will be broke forever.
That's true.
If you say your family is cursed, you will be cursed forever. So that is what I normally tell people every day. Watch what you say every time, yeah? Usiseme unatamani kukufa, utakuja kukufa. Usiseme unatamani sijui kufanya nini. Whatever you say and proclaim, that is what is going to happen, okay? That is what I'm just, hiyo ndio nawaambia tu. Life is not the way you perceive it to be, like hivi ya kawaida. Life is not, si too normal.
True.
Yeah, kuna spiritual world iko na kuna this world yetu. So na life ina happen in a way vitu zenye sisi wenyewe pia hatuwezi jua. So me, what I can say ni anything you talk or say about yourself, that is the kind of person you are. Eh? Anything that you say, it will define who you are.
True.
So if you say you are a failure, ukiambia tu mtoto wako wewe ni mjinga kama mama yako, mtoto atakuanga hivyo, atakuanga ishingi tu anajua.
Yeah, that's true. That's true.
Yeah, so yeah, that is my perspective.
That's true.
Yeah.
What do you guys think of Sanpaku eyes? That's what's been spoken about. When Pastor T was here, I didn't know what it was. I looked at Sanpaku. Who's that? Then I went, researched on it. I read about it. Chira had it, and a few other guys. What do you guys think? That was that part of it? Tuanze na Peter. Peter Kioi, usiniangalie hivyo.
No, to begin with.
Unaangalia ni kama nimeingia kukosea tena na sababu ya kitu hiyo. Peter anakuangalia kama
No, I'm just being nasikiliza attentive.
yeah.
Eh? So first and foremost, what is Sanpaku eyes? Because now imekuja kuna ule mtu ambaye alikuja kwa comment section akaanza kuuliza, "What country is this?" So like you go to your comment section and you get the first comment is, "What country is this?" And you like, "And who are you?" Then inakuja mwingine akasema, "Naombeni mniombee nipate followers." Then kuna kuja sasa na ule, "You have Sanpaku eyes." Alafu then kuna huyo tiba asili, "I have a prophecy." So this thing ni kitu tu ya online. Like, when did the human discover that kuna Sanpaku inaua watu? Ama sijui who discovered it? I don't believe in those nonsense. Like if anybody today tells me I have Sanpaku, then I will tell you, I tell them back, you have two.
Okay.
Kama ni kukufa, we die. There is, by the way, there is no definition of death. There is no other definition. Death is death.
Okay.
Whether unakufa kwa ukimwi, unagongwa na gari, death is death.
Oh.
Ukiniambia niko na Sanpaku as if wewe ndio umeniumba. God knows when I should leave this world.
Okay.
So mambo ya Sanpaku is just a belief for the boys and girls.
Okay.
Real men and real and ladies knows what their worth is. I'm not worth Sanpaku. And if somebody tells me that, and if you tell me such, I will sue you.
For you to have Sanpaku eyes, you have to actually have visible eyes, but it's fine. Unajua macho za nani zinakuanga hivi. Sasa sijui kama uko nazo ama huna, una Tizian anafungua zake. Tizian unaangalia kama uko nazo.
No, like na try ku recall because I think whenever he was drunk, macho zake ulikuwa hivyo.
Yeah. Aje?
Hivyo tu like wide cause like una minjo mi like nimestudy body language yake and all that. Exactly kwa hiyo picha yenye niliona jio ndio ilileta history ya macho when he's drunk, and then probably in that video kwa hiyo picha I can imagine he was talking.
Yeah.
Hiyo ikuchukuliwa kama amenyamaza, and then akiongea na ikanga hivi macho, unaona vile nimeka sahi, anakuanga, "Hey, hamna maisha, una record, I know," doing this with his hands. So probably alichukuliwa akiwa naona akiwa amestare.
Okay.
But ukiona kitu pia imeko Google ni study, unaona, huwezi weka publish kitu kayo, probably ina happen but si kwa kila mtu.
Yeah.
Yeah, kuna mtu nimefuatilia by the way amekuwa na macho kaa hizo for I don't know how many years na hajai pass.
Na bado wako tu.
Yeah.
Okay. Baba T? Sanpakure?
Hata sijui ni nini, bro.
Amina, salamu. This is what I love.
Baba T, hujui Sanpakure ni nini? Eh. Ni macho kama zile za Tizian, lakini sasa hiyo kitu ya white inafaa, hebu angalia juu.
Yeah, the whole hivi like unaona pande ya chini.
Hiyo kitu ya white inapita na chini.
Okay.
So it said that watu wanakuwa na hizo ni wale wase wenye wanakuanga, they are not lucky with life.
They are about to face something tragic.
They're always going through a lot of problems and situations, and then they end up dying tragically. And then watu sasa mpaku yao ni ya juu, sasa kama hii kitu ya white imepita na juu, wanasema sasa those are like watu wale wanaweza ua watu, makila nini, watu roho mbaya.
Hebu yako nione.
Yeah,
Hebu tuone yako.
Mwanangu naangalia vitakio.
ukitaka kujua kuna mfano mzuri sana. Ukiangalia closely Diana Ross, kind of.
Diana Ross.
We, usiongelee watu hapa.
Siongelei, mnasema from hell.
Oh.
Nasiwaambia watu wache kuniita woman. I'm a man. Wajameni, ati Tizian is a strong woman.
Eh?
Mbona unaniita baby girl? Eh eh. Hebu mnikome, kwani hamna maisha?
Wanasema uko na mamonyere.
Ati baby girl strong. Ati bwana angalia comment section.
Kwanza hata nilikuwa nimeona hapo wanasema Brian alikuwa anaipiga.
Ah, we, si mi ni msee nimelelewa church, so vitu kaa hizo hata mi siwezi
Haukuwa impea? Basi ulisema hapa alikuwa anakulambalamba.
like si ni ile like si unajua hiyo, but and then I push him.
Unataka kulamba Peter Kioi wewe.
Ah, si na try like kuonyesha uione we picture, but si ile ati ananikiss tu mimi niko sawa, kiss me more, unaona
Oh, okay. So alikuwa na kiss kiss kwa shingo.
ni ile okay. Pia watu walikuwa, by the way there's a video pia, watu walikuwa wanasema if I'm not gay singe entertain gayism, unaona?
Okay.
But mi ni ule msee, mi singe judge if you're gay, you're still my friend, unaona?
Yeah.
So mi namuelewa he's gay sometimes, of which alikuwa anasema ako na feelings zangu, but mimi I'm not into that side. So I was like, you're my friend, let's just Aish, mara ngapi Obinna ujaona shows hata akisema he loves me and all that.
Alikwambia amekupenda? Mm-mm.
Hey.
So akwambia anakupenda unamwambia
Mi namwambia tu we are still friends, we are friends, nothing more. Iwezi kuwa boyfriend and boyfriend.
ulim friend zone.
Eh, lazima akae hapo. 'Cause I don't think I can even kiss a man or the farthest tumeenda ni hug and that's normal. Yeah.
Hug.
Yeah, kuna vile hata nimepost tumehug sana sana sana. Si ndio?
Kuagila mamorio ile ya hapa ama ile ya mahue.
Ah, hii yani baby girl so ah, go ahead.
Mpaka maswali zika ding ding.
I think hiyo video iko TikTok. Kuna watu wameona.
You know, as a man, when you hug another man, manini swords as ding ding. The minute you cross swords, bro,
Hebu wewe angalia hiyo video uniambie kama hiyo hug.
iko wapi?
Iko TikTok tu, I think nimeipin. In my pinned video.
Mukiagiana.
Eh. Angalia TikTok, it's among the top 3 nimepin.
Hebu acha niangalie hii video.
Iko na almost, is it 1.5 million views ama 1 million?
Nataka kucheza kwa hii kamera hapa.
Hebu tuangalie.
1.5 mukiagiana.
I hope sijaitoa.
Okay, Tizian Savage. Okay. Page yako imegrow. Kuna 2.5 million.
Oh, I think
Ni which one among these ones? Tizian.
give me ndio hii hapa. Let me hata ndio hii iko chini sana. Let me just unpin this. Ni pin sahi.
Okay, hebu pini tuone kama hao kidogo because watu wanasema hapo ulikuwa mboga ya Chira ama Chira alikuwa mboga yako.
Ah. Haya ndio hiyo nimeipin. Angalia, look at the pinned video. Hiyo hug ni mbaya.
Oh.
And that was the last time by the way tulipatana naye.
Unaiona? Steve, unaiona? Ah! Hebu wache, nataka kucheza tena tuione.
Mimi nawaona hapa mnasonga mmevaa maduve. Ona, ona venye ona ona. Tizian wewe sasa wewe kidogo.
Hiyo si mbaya.
Ona venye amekulalia.
Hata Tizi analishika jamaa haga.
Wewe, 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 hapana.
Tizi anamshika hivi nyuma hivi. Hamjaona?
Oh.
Angalieni, look, hiyo ni evidence.
Ndio.
If you see hapo hata alikuwa na pombe, I was trying to tell him I drop, I mwage hiyo pombe alikuwa ameshika at the start of the video.
Na kwanza mnagiana mbele ya watoto. Ha? Unamwambia aimwage.
Because he was already drunk and then namwambia he's still drinking. Namwambia ukiona na nilipoint chini hivi namwambia imwage.
Hapa mlikuwa wapi?
Video ikianza. Ilikuwa birthday ya Chris, ilikuwa last month.
Birthday ya Chris. Yeah.
Yeah.
Oh, so this was the last moment you shared with him.
Yeah, hata ndio tulikuwa pamoja.
That was the last time we met.
Oh.
I think most of the people, yeah.
Okay. We Baba Talisha, Brian kwa kukatia.
Mi bro niko na principles.
Kukuwa na principles haimaanishi. We wacha.
I'm being honest, yeah?
Yeah.
Yes, alikuwa ananiheshimu sana. Ilikuwa tu maybe kwa some occasions tu kidogo kama hiyo time tu kwa pamoja. But most of the time he really respected me. There's only one day peke yake na alikuwa drunk na alikuja akanipata. You remember kuna time fulani tulikuwa live tukikuwa Two Rivers. Ile siku aliniletea maua. Mi sijailetewa maua.
Brian alikuletea maua.
It's like maua tu, like it was flowers. I guess
Kwani it was supposed to be what? Ulikuwa unataka chocolates?
no, it was just like appreciating for the good work I had.
Mori, okay.
Yeah, so alileta maua tu, like ile tu kuleta, and we had a conversation. I guess hiyo day niletanga wase kwa guest. We talked, it was about single dads and single moms.
Okay.
Alikuwa anaulizanga tu unawezaje tu pea msichana wa mtu mimba alafu tu namwache hivyo ateseka, vitu kama hizo. That is the conversation. Yeye akasema hey, yeye hawezi tamani kuwa na mtoto at that age, yeye ni kutengeneza tu pesa peke yake. So I guess that is the last time maybe alikuwa anashinda. Alafu shida yake ni moja, alikuwa anapenda kushinda akikuita babe. Babe, I love you. I love you. Most of the time, like
Michira kwa ini babe. Michira kwa ini babe. Babe, wake ndio wamekaa hiyo side.
yeah, like every time, like every time he was, when he wanted to apologize to anybody, I guess he used to call people like that. That is like one way he used like to express himself.
Okay.
So mimi sikuwa naweza kumjudge na hiyo, because yeye akona vile anaamini vitu zake na kuna venye mimi najua mimi maybe napenda wamama, maybe mimi napenda wanyanya, mimi yeye pia kuna vitu anapenda pia yeye. Unaona?
Penda Tizian. Ita Kioi, Kioi babe. Wewe uko hii nini?
Don't try me.
Nimeuliza tu wewe. Kioi, why are you always ready to fight? You have childhood trauma.
Like me, for real.
Ulirejiwa na nini sana?
Eh? The way I love women. Eh? Please. That one is not my, please. Discuss. I'm here now. In that topic, I am a random guy.
Okay. Okay. Kwa hiyo topic huwa huko. Aya. Let's move to the next video. CK, give me another video there for Chira. Let's check this out. This is another collection of videos. I think these are the ugly moments. Let's see.
Drinking your life to the graveyard. I'm telling you for free. You are drinking your life to the graveyard. Endelea hivyo hivyo.
Pombe nimepunguza.
At least we tried. At least we tried.
Brian needs a hug, guys. Smile.
That's
He needs a hug. He needs. You lost both your parents.
Yes, I did. That was back in 2008.
They were sick?
Yes.
You're very young. You need a hug always.
Naitwa Chira, Brian Chira. And please, as you can see, I'm on my knees seeking for your forgiveness. The last, Obinna, Omondi, to all those that I've hurt along the way. It's early in the morning, I'm going to seek counseling. I've got so much going on Please, please find it in your heart to forgive me. Give me one more chance. And to all the Kenyans and to the Chira clan, all I'm asking for is one more chance.
I don't have a mentor. I don't have somebody I can talk to about what is my next state, what will I do next for content, when I go to a corporate event, where should I sit, who should I talk to? Do you get what I mean? That I'm toxic to people who really mean well to me. Who really mean well to me. You asked me what transpired through that journey. It's that I ni hiyo tu kusota na toxicity tu yangu, thinking that nobody cares, where everybody just is rooting for me, such that I don't know. There is also the tough love that people are given. Yes, they want you to succeed, but yet they will give you the tough love. They are there behind you, rooting for you, but I don't know whether I'm making sense.
Yeah.
You even go as far as unajitoa uchi online. Brian, you have just destroyed all the opportunities you had. If it is a radio station, they will not want to get associated with you. If it is going to do maybe an employer want to employ you, you have just destroyed.
Yeah, so those are some of, it's actually not the ugly moments. These are the parts where it's like he was finding a footing or like he was finding direction. So you've seen a couple of people there, some of the videos that my editor could get when people were trying to come through for him and he was kind of remorseful and we thought he was getting back. You've seen Nyako really tried as a mother. Ilifika point Nyako was so frustrated, Nyako akamwambia hata pia sisi tumejaribu. Then of course, having a soft heart like a mother, tena akamchukua tena, needs a hug, helped him raise some money. I tried as well. However, kuna hii apology alienda kufanya kwa msituni. Swara ikapita huko nyuma. Yeah, asubuhi amepiga magoti.
Oh, yeah.
Mliona kuna kaswara kalipita huko nyuma. So alisemanga hivyo and then after a short period of time tena karudi tena. We're like, you just knelt down and said the whole thing. Do you think from the way you guys know, now you know we have outsiders, then we have insiders. Do you guys think Brian was helpable? Ama he was lost from the beginning? Because there are some people who are just saying him, that was his destiny. No matter how hard people tried, but some people are saying we could have tried harder. Me, I've found people in my DM telling me, why did you stop doing this, oh Brian? Obinna, shame on you if you didn't do this. Brian will still be alive. Nini. I've seen people talking about you, people talking about you, people talking about you. What do you guys think? Was he lost from the beginning? Was there hope? Ama, where did we lose him? Baba T.
As I said before, we as TikTok family, we tried our best, yeah? Not only as Baba Talisha, but as a community, we came through for Chira. But one thing you have to realize ni huwezi force mtu kubadilika. As much as you want, as much as unataka ikue hivi na hivi, you can never force people to be the kind of person you want them to be.
Yeah.
So you let them decide. Unawapatia opportunity, yeah? Unapatia opportunity number 1, number 2, and then ya tatu akikuprove hivyo, inabidi unaachana na yeye achague maisha vile anataka.
Yeah.
So Brian, I guess nilifikia ile place niko na ni kama namlazimisha kufanya vitu. Mimi sikutaka nifikie place ati nikue nikawa namlazimisha kufanya kitu. Aishi maisha yenye nataka ikue. You see, I'm seeing the bigger picture, but maybe yeye anaona the smaller picture.
Yeah.
Yeah, so view zetu zote haziwezi kuwa same.
Doesn't have the same vision.
Yeah. So I guess Brian ange change, but change is personal.
Okay.
That is what I can say.
Kioi?
Oh, according to me, kwanza ningependelea kama watu wale wako online watoe ile the phrase fake friends, alafu watoe ile ya you guys, you failed Chira. You should understand that we, like Peter Kioi, a lot of people are coming through for us.
Yeah.
But what response are we giving these people?
Yeah.
What response are they receiving?
Like I'm the recipient who is receiving everything, every good that you're doing, it's coming to me.
Yeah.
But what I give back, it is what matters a lot. A lot of people try to push in and to come in for Chira. But to be honest, mimi hupenda tu kuongea kenye kiko kwa roho yangu. To be honest, sometimes and at times, Chira was so, like, he was not easy. You could not approach him and aku accept. Ataku accept hizo, then he moves. He will accept you, then move to change immediately. You understand? With me, nakumbuka siku moja Chira aliposhikwa, alipokamatwa. That night, wakati tumeenda kumtafuta asubuhi, tukaenda kutafuta mpaka vile atatoka na cash bill. After the cash bill, tulienda mimi, Chira na lawyer wake, tukakaa chini. Nikamwambia, "My brother, you are losing it. As much as najua mimi mwenyewe si mkamilifu, but do not let your life go. Just don't waste your life. Don't take your life to such things." Hiyo siku tukaelewana, ikaisha, hata akaenda. And for me, kwanza kama kuna watu wenye mimi ningependa wakuwe recognized, of which they are not being recognized, are four people.
Okay.
There's this boy anajiita Manzi wa Meru, Jude. Jude. There's that Manzi wa Mombasa.
Okay.
There is Chesoni, Mwiti, and also there's one also person yenye nimesahau, but they were very close to Chira.
Okay. Okay.
Like every moment Chira alikuwa anahitaji watu, they were very close to him. So Chira, in response ama kurespond, he was fighting back with words, insults and what. So one day alikuja akasema online amepigwa, amenyang'anywa simu, kila kitu. Mimi ndio alikuja kwa platform yangu. I remember calling you, Anabenta akashika simu. That time it gave me like worries, like anatuhitaji aje? Akasema anataka 37,000. Tukamchangia, tukampatia. Next morning akanipigia, "Peter Kioi, niko kwa club na sijalipa bill, naomba 9000." That day sikuwa nayo, nikampatia ile nilikuwa nayo kidogo. Then next moment akakuja live akaanza kuniambia, "Huna maisha." Sasa unaona ile matusi ikaanza wapi? Hapo. At times hata ilifika mahali mimi si saint. Nilimtukana Chira vibaya sana. Na si kwamba namchukia, it's because the effort that you try to make hazileti impact yoyote. Hata Baba T kuna siku alisema, "I don't want to have a brother, a person like Chira." Not because anamchukia. It is because za zile vitu, tabia zenye amerudishiwa. Hata Nyako mwenyewe alifika mahali akasurrender. It is not because they hate this guy, but response. Alafu kuna kitu sasa hiyo Obinna, mtu akikwambia Chira needed you more when he was alive, mnamchangia 10 million, sasa akiwa amekufa. Do you know per day maybe alikuwa na make pesa ngapi akiingia live? Per day a host can make up to 10,000, 20, up to 50. So wale walikuwa wanampatia, walikuwa wanampatia tu. Tuseme tu, the change begins from you. You change yourself first. You help yourself first. Because there is nobody online who has a responsibility to take care of you. You take care of yourself first. But at the end of the day, what I'll tell people is there was no fake friend to Chira.
Yeah.
It is only that at least kuna wengine walijitoa kwa sababu ya zile vitu walikuwa wanapokea. Kama utapokea insults, oh, na umefanya kitu, si unaona utajitoa.
True.
So I don't blame those who walked away. But also, this is the bitter truth. Chira lost real friends secretly. There are friends of Chira who are very big friends of Chira, but he lost them secretly na wakapotea.
Who meant well.
Chira alipata kuna mahali moja tu tulifail Chira, and I feel that one as a guilt to me. Like we failed to understand his emotions, his feelings, like his background, whatever he's going through. You understand? Na yeye hajawahi kuja kuelezea akasema mimi kile ninapitia ni hii na hii na hii. Sasa mimi nikiwa na shida zangu nikienda kulewa nije nikutusi, utakuwa nimeexpress shida zangu. So I feel like we never betrayed him. We just tulitoka kidogo, and we always came through for him when he needed us. So he lived a good life with us. Wale walijitoa walijitoa, wale hawakujitoa bado wako, na wale walimuhitaji aliwahitaji bado wako. And I think it is not time for blame games. Huyu alifanya, huyu hakufanya. It's just time to come together, lay him to rest. Hizi zile goals alikuwa anayo, moja ni ya mzazi wake ama nyanya yake apate mahali ya kukaa. I think that is the best of the best. If it is accomplished, wale watoto ambayo waliachwa alikuwa na providea wakuwe provided for. Mungu hufungua njia.
And we may never know. Maybe he was to go for the dream to be accomplished. You understand?
Yeah.
So that's my feeling according to.
Obidan also.
Yeah, Obidandela.
Obidandela also came through.
Yes, Obidandela.
Yeah.
But Obidandela, one thing I'll tell him on this camera, to stop clout chase. Cheap clout chase is not good. Period. You're done. Yeah.
Tizian.
Even I don't know what I'm gonna say, but for me I think mimi stress mingi nilikuwa, 'cause there was sometimes mi nilikuwa namuuliza what's bothering you and nini. I think alikuwa anabeba a load ya family issues a lot, 'cause hata siwezi sema alikuwa ananiambia pia he was like lonely, but mi sidhani ni loneliness 'cause he had a lot of friends. Shida ni angepata mtu maybe amtusi huyo mtu amcut off tena feel guilty. Unaona, alikuwa na guilt trip sana. Kuja tu si Baba Talisha ne Baba Talisha muongeleshi, anajiekea hiyo guilt. Sasa unaona he was anakuja ana apologize. So the reason probably hata mimi unaona alinizoea sana ni juu mimi alikuwa anajua akinitusi at the end of the day nitamuongelesha, unaona.
Yeah.
But mostly mi naweza sema ni familia yao ilikuwa inampea stress sana.
Okay.
Yeah.
Okay.
He was not that guy.
So ilikuwa ile something happens, he holds it to heart and una mazee wase. I used to think he was broken and he was really trying to stay afloat. Because when you become famous and you lose friends like Baba Talisha and the rest, and they're trying, then somehow you make the same mistake, you always feel guilty. And then you're trying to make amends, then you now end up just broken and just low. So you're just wallowing there. And no, but that's why he used to hide himself in alcohol.
Unajua nini, Obinna, I want to cut you short, right?
Yeah. Okay.
So at some point when true friends step back, example, maybe unaambia mtu the bitter truth.
Yeah.
It's not umwambii that bitter truth ndio huyu msee a breakdown. Hiyo bitter truth inakuanga pale unampatia options, ni kama unampatia option A na B. It's either you go road A and then this is hii ndio ita happen, ama uende road B na ingine ndio ita happen, unaona?
Okay.
So that is what TikTokers used to do to Brian Chira. They used to give him options so that ajue the good side of this life and the bad side of this life.
True.
But most of the time people used to think that people hate him so much, that's why humtakii mazuri. Unaona?
Yeah.
Sometimes unafaa kuambia ukweli, Baba Talisha, wewe endelea kuwa na huyu mtu atakuja kumaliza, unaona? So that you, hey, if kila mtu ananiambia hivi inamaanisha I should change, yeah? I should change even my circle. If every time I'm telling you, Obinna, change the kind of friends, the circle around you, it will mess you up. You'll never progress. Kama kila mtu anakuambia hivyo, it means your circle has something that is not right or something is not going on well, right?
Yeah. True. True.
So we didn't tell, yani hatukuwa tunaacha Chira because hatutaka kuwe karibu, yani tulikuwa nataka so that he can at least evaluate himself and then aone he has to pick a side, either the good side or abaki tu pale penye alikuwa.
Yeah.
But Chira had a chance. Hakuna kitu sikuwahi jaribu kufanyia Chira, unaona? Hiyo period nilikuwa na yeye Chira nilimpeleka hadi akanunua hizi mavitu za weaves za nail technician. Nilimtafutia hadi bezene. Do you know how much it is to rent a shop in Nairobi just to be like uko na ka space penye unaweza tengenezwanga makucha hizo vitu? It's like 4000.
Yeah.
Nilimtafutia place yenye yani ako na hiyo ni tower yake ya kufanya nail technician for free because I used to manage that place. So I talked to the boss.
Yeah.
Hata hiyo video I guess tuliekanga kwa page yake, it got like 1 million views plus. The first time yenye nimepata Chira nikampeleka hiyo place. After a week hivi nikampeleka kufanyia shopping hizo vitu za nails, nikampeleka kanunua malapels kama hizi hapa za kufanya videos zake za maskits hizi za kufanya kwa sima akipost, like literally hadi tukamtafutianga msee wa kumfundisha kufanya hizo nail techniques, hizo vitu zote, and people were willing to help Brian Chira for free because he was a name. Brian ulikuwa unatembea naye tao, watu wengi wanamsalimia because they really used to love him and yani watu alikuwa tu vibe, huyo msee alikuwa tu vibe, alikuwa akiingia mahali popote ni msee tu anampenda, unaona?
Yeah.
So at some point we mess up on the way. Sometimes it really gets into our head and then tuna lose focus.
The celebrity thing inakuja sana, unaona mambo yake haiendi vizuri, you do something that you think maybe itakuletea glory, inakuharibia kabisa, unaona. So the moment you try like you want to build yourself, and ile ni inakuja mingi sana, in the process you end up destroying yourself because you're trying too much to prove a point to people who doesn't, watu wajali. By the way, wacha nikushow hii life, watu wajali, you just have to be truthful to yourself, yeah?
Yeah.
Yeah, because you have a name to protect, you have a life to live. Maisha nilikuwa namwambia only live once. Once umekufa ni hivyo, nobody will remember you, nobody will do, but the only people who are dear to your life, the people you meant the world to, hao ndo wanabakingi tu kusuffer, unaona.
Imeisha.
Yeah, so look at the grandmother right now. He used to depend on Brian. Brian, kitu ya watu wajui ni Brian used to pay the school fees kidogo ya mtoto kufanya. You remember kuna life fulani alikuwa anataka kwenda Baricho usiku, Mwita akimkataza asiende. Kuna sometimes back alikuwa amelewa kidogo, but he wanted to go to Baricho usiku, akataka kuniamsha mimi nimpeleke, nikamwambia ache ujinga hiyo time. So you can now know the connection of how Brian really loved the cousins, yeah?
Yeah.
Every time anything he used to do, he used to take care of the family, the shosho, the two cousins, kulipia nyumba, kufanya nini, because now they were too much and this boy alikuwa na hiyo burden yote, because now ule mtu alikuwa anawasaidia. They used to live a very posh life back then, ina watu wako wanajua. Kuna day fulani I guess nilijaribu kuexplainia watu wakaona ni jokes. Brian used to have like everything, then one day maisha imebadilika, eh? Ulikuwa unapenda kupanda V8, sahii hata unatembea tu na mguu. Ulikuwa unapenda kukula breakfast mara tatu, sahii haukuli. Unaona life ikichange hivyo, ndugu yangu, unaingia kwa trauma, na hiyo trauma inakuwa ni build ile kutoka childhood, ikikuja polepole na build, so it ends up eating you so much that una disconnect with the reality. Like hata ukikuwa na mabeshte vile tuko hapa, vile Tizian amesema ama huyu Peter, unaweza kuwa kwa mabeshte lakini you feel like ni kama uko na wase, you just still lonely.
Yeah.
So I guess at some point pia ilikuwa kitu kama spiritual, sometimes like kuna vitu zingine spiritual tu pia sisi kama wanadamu hatuwezi elewa. Ilifikia mahali hadi nikamwambia ndugu yangu, unaweza taka kwenda uombewe, nikupeleke tutoe nini? Akasema, "Baba T, mimi I don't want to go to church, but maybe one day you'll go." Sasa kwa hii nilikuwa namwambia muende church Sunday, hawezi taka kwenda.
Oh, wow.
Yeah, but we used to pray and then I used to pray for him every day that siku moja Mungu at least abadilishe tu kijana, but yeah, God anakuanga na mpango zake.
Onekanie. Yeah.
Yep.
Watu wanasema that Brian was killed. What do you guys think about that?
The postmortem is out.
Peter? Ngoja, ngoja, ngoja. Engineer Peter Kioi.
No.
There are some people that are saying that Brian was killed, that it was intentional. People saw him as a threat, nini nini. What do you think?
On Chira's death,
Yeah.
if you know me very well, I speak what is in my heart and what is in my mind. When I was told Chira aligongwa kwa gari, aligongwa na gari, na ni stories zingine zinatokea online, oh, alipigwa ama aliuawa, alifanya.
Yeah.
This country has a DCI headquarters.
Exactly.
This country has police force. This country has laws, of which the laws are only for the rich. This country has authorities. Let those who are saying aliuawa, alifanya hivi, walk straight to the DCI. Iko open. Hapo iko open. Say this Chira aliuawa, tunataka uchunguzi.
Okay.
Lakini pia kwa upande mwingine tungependa kujua sababu ya kifo chake ni nini.
Okay.
Na leo kwanza I want to talk on that today, the live that was open today, na wakaanza kulaumu Mwiti wakisema Mwiti was there, sijui alitoroka tu, lakini Mwiti knows everything.
It was too bad. It was too bad. It was,
If Mwiti said alikuwa Malindi na hakuna mtu alimuona kwa bar and you cannot prove a point, ubaya ya online ni rumors.
And rumors spread faster than the truth.
yeah.
Yeah, than the truth.
Yeah.
I think they should even set Mwiti aside because hata Mwiti opening his first live, he was in tears. This guy was in tears. Wote walirudi nyuma kwanza kumourn. When someone mourns silently, doesn't mean that they know anything about it.
Yeah.
And I believe these are friends to Chira. If anything could have happened to Chira, These people would have known already. Wangeisema. So if anybody knows anything concerning Chira's demise, let them walk to the DCI, record statements, and inaanza hivyo. Like, tusianze help the whole story shenanigans is not. For me, I believe that kenye italetwe na postmortem na kenye familia itasema online hivi ndio ili happen na kenye niliambiwa, that's it.
Okay.
Maana sikuwa hapo akiuawa, and I don't want to be caught in the middle of dramas ati tuambie vile aliuawa, because in this country useme okay aliuawa, ushikwe, uambiwe tuelezee vile aliuawa, that's the end of you.
Nashindwa.
Yeah.
Because ulikuwa umeongea. I'm trying to get a hold of Prince Mwiti as well. He was supposed to be here. I don't know why he did not make it. Hiyo story umesema the live. I didn't know about that part. They were saying that he was part of it.
Yeah. I've seen very bad comments. Hadi watu wanakuja waanze kucompare like, hey. But people are people. People are heartless sometimes. They are very toxic. I've seen even them comparing situation like, how comes Mama Talisha died in a road accident again, again now Brian is dead.
Yeah. Yeah.
Like unapata vitu bro hadi unashinda we?
Wanasema who is the constant factor here?
Kwani life, yeah, Baba Talisha again.
Is Baba Talisha.
So you are like, mimi nilikuwa Longonot. Ilikuwaje tena nikakuwa kwa barabara tena usiku?
Yeah.
Like you really wonder like how bad can this one person be? And still I'm the same person who's trying to help the family.
Babati, there is a truth that you don't want to speak.
Sema.
This is the truth.
Okay.
And I always say I fear nobody.
Okay.
The person who started all these stories ni Obidandela.
Oh, wow.
Obidandela started the story. Chira tunataka kujua vile aliuawa. Yes, you have a right to know aliuawa ama alikufa aje. But you have no right to put allegations on people when you don't know what happened.
Okay.
So him going live kuanza kusema sijui this one happened, tuko kwa barabara na kamera, tuko kwa barabara, tuko kwa mochari, tunataka DCI, tunataka DCI. Let him first record statements of what he know about the death.
Okay.
Then the second thing, the police will launch investigations. Kuwekelea watu mpaka unaona mpaka huyu anakumbushwa maneno ambayo alikuwa amesahau. Mwiti anaanza, even tulikuwa tuna discuss kwa the official group, like it was so much nonsense. And I called him out and I still tell Obidandela, stop that nonsense. Focus, because clout chase, saa hii huyu ni mtu amefariki. He should not be a content. But from Wednesday itakuwa kimbi kimbi.
Imagine the only person who is supposed to get the information of any postmortem results inakwanga immediate family member ule mwenye alisign, si ndio?
Yeah.
When Brian postmortem yake ilifanywa, mimi ndo niliingia na anti yake, hata shosha hangeweza kuingia huko ndani. So I saw the whole thing, mi nikatoka nje. I guess Chicha alikuwa pale because mi hata postmortem ya the late wife mi sikuwa. So hii ingine mi nimejionea vitu sijaiona kwa hii dunia, like I'm seeing for the first time watu wanakatwa like wakitaka kufanya postmortem, it really broke me so much. So I had to go out then wait, and then after the results zilikuja, because it was not certified, the police officer mwenye alikuwa kwa the scene of accident pia alikuwa pale. So watu tulikuwa watu wangapi? Watatu. Mimi as a friend, family, Regina alikuwa pale, the auntie, then the police officer wa traffic alikuwa pale. So that document of police alifaa kuichukua iende ipigwe nini, rubber stamp kwanza, wapi? Kwa penye mwili penye wali report the incident, so that now Shosha Chira afanye nini, aende huko achukue the report.
Yeah.
That is what really happened. Now, if the family does not give the consent for the public to know the information in that knee, how is it that wameficha kitu ati sasa ni kama wanaficha kitu fulani? Leo tumeenda kuchukua postmortem and nimesikia kelele ziko huko nje mingi. And now the postmortem tutaongea kesho, tutakuja na hizo document zote.
Okay.
Sasa Obidan na wale watu wake Truth Watchdog wakuja watuambie, okay, sasa pia nyinyi mlifanya postmortem yenyu ilileta aje? Yes, ama ni aje? So walete yao pia, because now people talk too much, people want to make content out of everything.
All right. Compare.
They want to be seen as the constant. Everybody helped Chira, yeah?
Yeah.
You might be there on the journey. So the problem is some wanaona they have not been seen as it was before. Maybe because maybe somehow kuna vitu vile walikuwa wanafanyanga mambo yao.
Yeah.
Unaona? You know, when money is involved in everything, lazima kukuwe na chaos, bro.
Of course.
Yeah. Then watu hawajaizoea, watu wako very honest.
Yeah, when you're too honest, people always think there's something.
Yeah, there's something fishy.
Like, why are you being honest? Is there something?
Yeah, why is he handling the money? Why is he doing like everything, bro? You can ask Peter. I've not been sleeping, yeah? Anajua, kila mtu anajua, like I've not been sleeping just to make sure huyu shosho at least akona place to call her home. Huyu shosho, like I'm sacrificing everything, bro, like for this shosho tu.
Yeah.
Unaona? Just to make sure at least tumepush hii kitu, huyu shosho aishi maisha mzuri. Yet kuna mtu tuko naye kwa the same committee bado unapata ako kwa live asubuhi na mapema anaongea something very different, yani just to get the attention of people, because now he is, yani the only thing he can do is just to get that attention, just to speak lies, to hizo dramas zote.
Okay.
Yani how can even hata familia yenyewe ijaenda kwa scene of accident, we already umerush huko. I remember the first day Obidan went to tell Shosha ya Chira things zenye hata mimi mwenyewe siwezi mwambia, hadi Shosha anaanza kulia pale. I'm trying to tell him, bro, this is not how you're supposed to approach this. Is a person trying to grieve, but you are there unaanza kumwambia how you used to smoke bhang, how you used to smoke cigarettes, and this is a person mwenye amekufa, yeah?
Yeah.
So you yeah, and he started crying.
Obinna alienda kuambia mama nyanya Chira ati Chira alikuwa anavuta bangi.
I guess wasa walikuwa hapo walikuwa wanaona, eh? He used to do that. If you get that kind of a man who is trying to do anything just to get the attention, that is not good.
Oh, wow.
So mi nilimpigia simu juzi juzi nikamwambia, whatever you're trying to do on online just to get the attention of people, to destroy other people, that is not good. Nilimwambia hivyo because me, I don't like fights. Mi sipendangi kukua messy. Me, I don't like replying to things. That's why I leave people do whatever they want to do, because anything you want to do, my friend, anything good happening to you, they have to, lazima watafute kikwazo, bro, eh?
Lazima waongee.
Yeah, so for Bidan, whatever he's trying to do is doing something wrong.
Yeah.
We should just let this boy rest. Imagine history ya Chira itakuja kuisha after hata tutakaa sana. Sahii ni venye tu iko, bro. After 2 or 3 weeks tutakuwa tumeconcentrate na kitu ingine. Family ndio itakuwa imebaki na ile mzigo peke yake, unaona? Once matanga imeisha, matanga itaanzia kwa wale watu walikuwa the most immediate family members to these people. Akina Obidana watakuwa pale, si content imeisha pale hivi. Wataendelea na vitu zingine, watatafuta mtu mwingine. I was there to help Shan's family. You remember Shanwanita? I was there because that is what I can maybe do for a family that needs help.
Yeah.
But sasa ukikuanga kila time mtu akifanya kitu there's something wrong. When you do something, there's something wrong, you know?
And you're not doing anything to help.
Yeah, you're not doing anything to help. Mtu kama Truth Watchdog kila siku tu ni kutusi watu, kusema vitu zenye ziko tu kwa nia, anaongea.
Okay.
Sasa simu kama hii ilimkasirisha ati nilinunuliwa, like yeye mwenyewe hata tu kushare paybill ya Brian Chira hajashare. Hata tu kusema guys, you can support the family maybe to buy this house and this. He's always negative about everything happening, eh? They can never find anything good. Even the little thing kidogo tu hivi, hawezi ona the good positive side of anything. Unaona watu kama hao ni watu wako na shida mingi kabisa, ni mtu hawezi appreciate hata tu kuona a little good side of Peter Kioi hivi hawezi ona. Because huyu jamaa amezoea kuonanga tu vitu negative kwa maisha kabisa.
Focus on the negative.
So I really wish people to, huyu jamaa alikuwa anaongea sense ndio, but anaongea sense in a very, yani imagine kama family sahii Shosha ya Chira anaweza ona video kama hizo anasema ati mtoto alipigwa risasi, like how? Hebu try to ni tumekaa hapa na yeye hivi. And yet today I took her to the pathologist man alifanya ni amuelezee hizi vitu zote zenye ziliandikwa kwa hii report zinasema nini, and she was satisfied with that. And tomorrow if atanipatia hiyo ruhusa ya kusema ile content zilikuwa kwa hiyo postmortem, I'll gladly do that, because also pia mimi nimeambiwa na tumeridhika na hiyo vile kuliko hivyo, pia mwenyewe ameridhika.
Okay.
Yeah.
Wanasema Tizian anauna maoni. Wanasema umetulia sana. Before we conclude with a few other remarks, I'd like to allow the Chira clan guys to just drop a few. Hao ni watu wa Chira? Watakuja wasalimiane kidogo, waambie wajipange, watasalimiana, wamekuja kusupport the whole thing. But for now, I'd like to just write something positive about Chira in the comment section below. Something positive. If he had a beautiful voice, say he had a beautiful voice. Let's remember the good vibe. Muko na simu zenyu hapo mnasaidia. Let's read a few comments from people. Just mention someone's name and you say, ule mwenye ana bundles aseme tumpatie password ya wifi.
Mi nimesoma moja na ni mbaya.
Usisome mbaya. Don't read the bad one. Leave the bad ones. Me, what I always say on this platform,
Watu wanasema ati niko
Wow.
negativity not allowed.
njaa.
Achana nayo. Let's focus on the positive. I loved Chira for real. That is Vivian Mwangi. Thank you so much. Vanessa Kerubo is saying beautiful smile. Thank you so much for that one as well. Kuna mtu anasema he was a charming guy. Imepotea. Comments zinakuja teke teke. Baba Talisha, soma kama tano hivi. The good ones.
The good ones.
Christian Moeni, I loved his smile. Doris Gisheru, he was just a vibe, beautiful smile. Margaret Mo Kerry, I will miss my favorite Indomie mate. Gesare Toto Tizi and smile. Vanessa Kerubo, he was fearless. Ndungwa Kimonyi, Chira tried his best to keep the family. Billionaire's wife is saying he was neat and clean with the cutest smile. Peter Kioi, umeona kitu?
Yeah, of course. Kuna mtu anasema Lona Preti anasema Chira was a learned fella. Depression took it all. Rest in peace. Alafu mwingine anasema Baba Talisha, you are doing a good job. That is Raiza. Grace is saying that his English was top notch. That is so, so nice of you. I'll read the last two.
Okay.
Baba Talisha hugs, love. And we have the last one was, I love Baba T for sure. He is humble and kind. Also, Brian Chira Brian was so courageous. Angemshoki tu. Diana Heaven. Somebody is saying Chira was real, and that was the fact.
Yeah.
Yes.
Tizian?
I think the comment I'm seeing the most it's his voice and eloquency.
Yeah.
That's the thing yenye inafanya watu wanamkumbuka sana. And he was also a good listener and all that. Yeah.
Umesoma tu mbili. Usisome hata jina, unasoma jina yao mtu mwenye ameandika.
Okay, I see Esther Kimoto saying I will miss his eloquence. I don't know, I'm just finding the eloquence part.
Refresh, wacha iende chini pap alafu uanze tena. Umepause hapo.
Esther saying he was a vibe. Chira was such a brilliant fella. Kabura there. Single mom saying he was very loving. Let me read. Chira was real. Chira was eloquent. Tizian is cute. Thank you.
Wow, Tizian. You had to. Wacha pia sisi tutafute zetu.
No, I just saw it.
Baba Talisha, ukiona yako ya cute hapo usome. Okay, Peter Kioi, okay, wacha tu. Peter, you know I have to. No, it's a straight bullet.
There's not, nobody should ever tell me I'm either handsome or I am, you know what?
Peter,
If people even bully me because of my teeth. Wananiambia niko na meno mbili, niko na meno kama panya, niko na space, and I love it.
Au.
That's how I was created. I know I'm not handsome. They should not keep reminding me. That's it. Yeah.
We, sio kwa ready. Baba T, if like 5 6 comments you can see ziko hapo.
Actually, watu wana, by the way, kuna hizi vitu watu wanaturecord na sijui simu gani, wanasema nimeona hapa ingine Tizian is cute, kumbe ikwangi ma filters. I think umeona hiyo baba, sijui si umeona hizo sijui tunarekodiwa, tunakaa mpaka green,
Walifikiria ni mafilter.
Wanafaa watumie simu ziko na
sijui. We are cute. Yeah, we are very cute.
Wewe usiongee na simu ya kupewa.
watumie simu.
Wacha watu wamejinunulia masimu.
We, mimi simu si eti hii inaweza jinunulia, lakini zawadi hawezi kataa.
Oh.
Hey, I still had a very nice phone.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yep.
I hear you.
His jawline, I see a lot.
Wewe hutaki kutusomea, ni sawa, it's fine. It's fine.
Mimi kuna comment imenibo huko, so I rather, but I appreciate the love.
Okay. Oh.
Yeah.
No, achana nayo.
Yeah.
Focus on the positive. All right. Now, let's conclude this conversation. No, before you conclude, the other ladies back? They're not back? Okay, if they're back, you let me know. And then we see how they can say hi before we wrap up. So, Baba T, one more time tupatie nini ya kesho, itinerary for tomorrow.
Yes.
We know what's happening, where, how, when, and also the pay bill. Are people still sending money? And where is the money going now that is already been sent? Imefika ngapi?
Okay, so I won't speak much because I guess kila kitu nimepatiana as per now.
Yeah.
So the funeral will be taken to ni kesho at tunachukua mwili pale KU referral.
Okay.
The mortuary is just beside the hospital, and we expect everybody to be there by 7:30.
Yeah. Yeah.
So that maybe we might proceed with the mass pale kwa bei ya maombi pale chapel ya Keyun, then kutakuwa na msafara ya kutoka huko hadi kwa boma kina penye shosho alikuwa ana rent, si eti kwake, but Chira atazikwa penye shosho alikuwa ametoka. So penye the grandmother alitoka huko ndo atazikwa, because now we had some long stories zenye zilikuwa zenye zilifanya is azikwe huko.
Okay.
Then with the pay bill, I really want to appreciate each and every team yenye ilikuja kuchangisha pesa. I've been doing this for the last, like, how many days now?
Almost a week.
It's almost a week. The first 48 hours we had like 5 million. 72 hours we had like 6 point something. And it brought so many mixed reaction on social media because nothing like that has ever happened, right?
Yeah.
Yeah, so ilileta ma celebrities wale wanachangishanga pesa pia wengine wakasikia vibaya, wakaanza kusema, "Oh, tunafaa kusaidia watu kama
Sema tu Eric Omondi, wacha kusema ni just mention the name.
Yeah, we saw all those comments. "Oh, learn to give people flowers while we were giving the flowers while he was alive. Where were you?"
Yeah.
Walikuwa wapi? Tulikuwa tunasaidia, hawakuwa. Hata wengine wao wangetaka hata kupigwa picha na Brian Chira.
True.
Hata hakuna mtu alitamani kuwa na yeye, bro.
They stigmatized him.
Yeah.
I know some few wenye alikuwa ananicomplainia. Oh, nimepatana na mtu jina kubwa ati hataki sijui juu ya
Every time.
Just say Mulamwah said I will not take a photo with mimi.
scandals.
Oh, mambo, oh, sema Mulamwah mwenye hata he is not following even his girlfriend.
Mulamwah alinyima Brian picha.
Amesema hataki kupiga picha na Chira. If he will die azikwe na magari na nyumba.
Me, I remember sometimes back when I was trying to do a fundraiser for my daughter, I DM'd one of the celebrities. Na hiyo time alikuwa 62K followers.
Ambia Peter Kioi aseme ni nani. Ambia Peter Kioi hiyo jina.
Akaniambia, "I'll talk to my management just to post the pay bill alone." That time Talisha was in the hospital. Yeah. I guess ameongelewa pia, but I guess nowadays amechange tabia kidogo juu ameongelewa tu.
Nani huyo? Mulamwah. Mulamwah alisema ataongea na management ya post pay bill.
Yeah, that time, yeah. And it was so sad because I had just done a shoot for him like some few days before the accident happened. So it was too sad. Kate actress walipost, wakina Size 8, everybody, actually most celebrities came through for that.
Okay.
But huyu mwingine wa management, mimi hadi nilishangaa pay bill ya medical ya hospitali ya mtoto tena tuongeleshe management.
Yeah.
But foremost, I want to appreciate everybody mwenye amekuja kuchangisha pesa.
Yeah.
King Rosso alikuja akatupatia 850,000 ya kukata like doing everything for matanga Brian Chira. So tulikuwa tumefanya rough budget kidogo pale tuone, but budget imesurpass, meaning that any money niko kwa pay bill na kukuwe na balance, tutatoa hiyo balance and then zitabaki zinafaa ziwekwe mahali penye hiyo pesa itatumika kufanya nini? Kujengea shosho ama kununulia shosho kitu gani, kitu inaitwa nyumba, na apate mahali penye anaweza fanyia kitu yote. So that one si mimi kuchagua. Maybe after some time, after tumemalizani, because the pay bill is running for the next 6 months.
Yeah.
But now mimi fundraiser nilimaliza. Fundraiser actually nilimaliza ilikuwa jana.
Yeah.
Jana ndio nilimaliza fundraiser vile nilifikisha 8 million.
Yeah.
So mi nikaachia hapo because I've not been having enough sleep. So what I've done today, I've gone to the bank to print out all the documents, like the statements. Nikaenda Safaricom, the statements, everything. So pesa ziko pale na balance yenye tulikuwa tumefanya pale kwa like ile budget ya matanga, tupate pesa zenye ziko kwa nia zitatosha. It means lazima tutatoa pale tulipe vendors, na ile itabaki tupatie nini, tuweke kwa akaunti yenye itasaidia shosho kufanya kitu fulani, okay, ya kujenga nyumba.
Yeah. Okay.
So I really want to appreciate everybody, but King Rosso really came through in a very big way, right?
Yeah.
Yo, we have to appreciate that.
Yeah, King Rosso.
Hakuna mtu ataamka tu siku moja ajenge awapatie 850,000 kufanya matanga.
That's true.
KRG came through leo, amenitumia pesa ya kulipa bill ya the mortuary bill, nimeclear, akanunua sanduku, though mimi niliongezea do zingine. Then ile siku pia kutoa mwili akaclear huko na pia akalipia the inaitwangaje hiyo gari ya kubeba mwili?
Has.
As.
Yeah, the hearse. Sofia alimunulia, he kept the promise, akanunua suti ya Brian na amevalishwa leo actually.
So amefanya hizo vitu zote. Who else came through? Many people came through. Wale nilikuwa in contact nao ndo wenye wamekuja karibu na nini na mimi, wale ndio walinipatia pesa kufanya kitu fulani, au ndio naweza tu sema, but I really want to appreciate everybody.
Okay.
Hata ule kutap tap screen, ule alitoa shilingi 1, shilingi 2, shilingi 3. May God bless you guys. May God always keep you. May God always remember you in your time of need. Kuna time uliisaidia shosha ya Chira ile siku ene alikuwa anataka usaidizi wenyu, okay? So may God bless you for your kind heart, for being there to support this cause, for believing that I can do this.
Okay.
Kama si Mungu sidhani kuna watu wa believe nime pull up like hiyo crowd yote in the history of kuchangisha, sidhani kama kitu kama hii ishai happen. And we saw all TikTokers coming together to just show love, yeah.
It was massive. It was massive.
Just to show love and regardless ya watu kukosana, Peter Kioi amekosana na Baba Talisha, tumekuwa pamoja. And you saw yesterday how the candle lighting was.
Yes.
Leo pia ingine imekuwa bado huko. Yani it was amazing and I just want to say thank you so much. So kesho pale kwa matanga mazee, security iko pale because kuna watu wengine wanakuja. Otile Brown will be coming to support, he will be there to perform. We have Justina pia atakuwa with some other, the governor, the PA to the governor of Kiambu County amenipigia simu akaniambia atakuwa anakuja huko.
Okay.
So na watu wengine wengi pia watakuja. Ni venye I guess amenipigia simu, nimeona akinipigia simu, ni venye bado sijashika.
Yeah.
So we hope to dress nicely huko. Kuna villagers wako huko, transport, kuna jamaa alidonate gari mbili na kuna gari ingine kubwa 72 seater. So transport haitakuwa shida sana, but pia ubebe fare kidogo in case gari upate zimejaa, unaweza beba fare kidogo ya ujipange.
Jipange. Okay.
But chakula, maji na kila kitu ziko pale, tents ziko huko in case mvua ianze kunyesha, ziko poa. And we hope to have a good time there to celebrate our brother na tumsindikize kwa heshima zake. So thank you so much for everybody. And always make to wao wanasema always stay humble, be very generous and be very kind to one another. You just really don't know. Unaweza ona mtu ako na milioni 1 na kumbe ako na shida zake. Wewe mwenye uko hapa na 100 pia ukadhani uko na shida na kumbe pia yule ako na shida zake kubwa. So always be kind, pray for one another, spread love, spread love each and every day.
Yeah.
Thank you so much.
Mpaka umesign out na hata tuja sign out.
Yeah, mimi nimesign out, sitaongea tena hapo. Nataka kwenda kupumzika bro, nimechoka.
Haya. Sisi bado tunaenda, haya, wacha tukuache uondoke, tunaenda kusign out. Unataka kuintroduce hao mademu wasalimiane.
Yeah.
Hawa ni team Chira Clan. Pia wamekuja kusupport. Just come round like this, come round this way. Round this way like this. Round this way. Round this way. Wasimame hapa. Yes, round this way at least. Let me move this one. Ndio akisimama hapa at least tuweze kuwaona, tujue ni akina nani wamekuja. Haya, Baba T, ushamaliza kuongea. Tunataka kusaidia na mic, lakini sema ile line ya Chira kwanza.
Acha mimi ni
Kama wewe si pesa.
huwezi nipea stress. So mimi nataka kukunywa kadawa, kifua yangu ifunguke.
Tusaidie na hiyo mic yako, acha warembo wakuje hivi wanaenda kuongea na hiyo mic. Just unclip it here. There you go.
Thank you.
Sorry. There you go. Haya, warembo waje. At least watu waone pia kuna warembo wamekuja huku. And by the way, you should not be watching this and you have not subscribed. Just tap on that subscribe button. At least ukiwatch unakuwa umesubscribe. Haya ladies, we are waiting for you. So what's the plan? Ama mjisikii? Haya madem ni kama wajisikii, so Ana, ni wewe? CK tuko live.
Yeah, Mama Talisha.
Mama Talisha.
Mama Talisha kunda.
Ni Peter Kioi amekuita hivyo, sio mimi. Hebu introduce mbogi yako yenye umetembea nayo. Oh, umeamua kukaa. Hamtatosha kukaa nyi wote. So it's okay. Can just stand and the camera will pan out. Camera iko hapa. Actually, Chief, use that camera for the ladies. Yeah, let's start with Hannah. See mic ndio hii. Just hold the mic and introduce yourself.
I hold it here.
Yes.
Well, I just hold it like this.
Just hold it like this.
Like this.
Yes.
Hi guys, my name is Hannah Benta. What else? Yeah, my name is Hannah Benta, and Kai.
CK, are you sure we are live? You can see, yeah.
Can see you. See, my name is Anna Benta. We are here to stand with Chira. Tomorrow we are doing this and that. Just that.
So hi guys, my name is Hannah Benta. We are here because of Chira. Tomorrow is his last day, sorry, not her. We will be there to say goodbye.
Depends. Depends.
Eh? It depends.
Yeah. Tomorrow is them last day.
Them. Okay. What else do I
Kioi, unacheka nini?
have to say?
Nio to introduce the next person, umpatie microphone. We Bi Hannah Benta hana. Haya, mkrita huku.
Hi guys, my name is Mary Musyoka. Chira was a wonderful person. He was kind and loving. And if you interacted with him personally and not on online only, he was such a vibe. Tomorrow we bury him. May his soul rest in peace.
Okay.
Hi guys, my name is Tacherop, and I'm here to mourn Chira. Chira was an amazing person. Yeah, I was the last person kucheza naye and then, but yeah. So Chira was amazing. He was loving. He was charming. And tomorrow we are going to rest Chira, and he'll forever remain in our hearts.
Hi guys, my name is Jessie Miner. I'm here to represent the Chira clan, and we say rest in peace, Chira.
All right. Thank you very much, ladies, for coming through us, Anteni.
Welcome.
Anna Benta, we are live. It's okay. It's fine. Shika this one. Aya. Peter Kioi, last words.
Yes.
And then also just talk to the young people as well. And then to end na Tizian. Ama tumalize na, wacha tuanze na Tizian. Wacha tuanze na Tizian. Tizian, any last words to the people, to young people as well?
As for me ni tuache kujajiana. We stop blaming each other. And another thing, msikue like I hate it how watu walikuwa wanani dictate, oh, get out of Chira's life, or sijui birds of a feather flock together. I am a living proof. Unaweza tembea na mtu ameharibika na unajijua. All in the name of changing that person. So that friend you see drunkard, hutaki kujiassociate na huyo mwenye anavuta bangi. Be that friend they need. You know, I was there for you. Mimi sina hiyo guilt. Nasikia watu wengine wanasema guilt. I tried my part. I did my part well. Wherever he is, he knows he had a very good friend. Tusapotiane, aki tupendane. Yeah. Chira clan. I want, mimi, the only plea I have, as nilisema earlier, Chira anatakanga jina yake ikuwe juu, unaona? It would be so sad tumsahau hivyo. So I don't know if we'd be doing something maybe every year of the month that like tunamkumbuka hiyo day, unaona?
Chira Day. A Chira Day. Yeah.
I still nataka kuona tu hata jina yake at least, unaona? Isisaulike vile watu husaulika.
It'd be dope if we'd have a day. For example, you call it for the Chira clan or for the TikTokers, you call it a Chira Day, and that day is a day to just self-assure yourself. Yani day ya kuwa na confidence. Mi uta ni stress. Kawe si da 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 is a day that makes people feel good about themselves.
Yeah.
Can be a nice day.
Yeah.
Nice idea. I like it.
Cause huyo boy amehustle, ameteseka huku nje. So that was my idea. Maybe hata kama ni hiyo March 16th. Cause hata ukiangalianga last in ya WhatsApp yake it was March 16th, 12:29 am. Hiyo ndo masaa aliingia WhatsApp mara ya mwisho. Probably every year tunaweza semanga that's Chira, hata we do something for him as TikTokers just kumkumbuka.
Yeah. Yeah.
And mine is tupendane, tuache kujajiana and all that. And by the way, hii story ya Chira inaleta vita mingi. Sijui umeona story ni mingi.
Necessary fights.
Si ndio hiyo hata sijui death nini. As I know Chira was ni mtu ana beef na mtu by the way. Why would you kill him? Si ati ni pesa you'd want from him. He was very simple. Si ati ni mtu unayesema nikiua Chira na sijaiona like ana attack mtu outside. Si mtu wa chai, unaona? He was a very peaceful guy. What he wanted ni mtu wa kumwele.
Kumelewa.
So Chira clan, tupendane. He's gone. And by the way, kitumia hata inani after his death ndio Unajua vile ame struggle kupata hao followers. After his death ndo naona he is blowing, ana blow, ana blow. So I'm like, why even you mnamfollow sahi aje na vile tume struggle kupata hao followers?
Yeah.
Naona tufollow tukiwa hapa sahi, mtupende sahi, mtu support sahi. Isifike tena ni siku ya mwisho na oh, he was a good boy. Don't do that. Tukiwa live mnasema oh, we hate you, sijui nini, mna tupende.
Ukikufa, we love you.
So tupendane. Au followers angefurahi sana akiona anaingia wakati anafanya kitu, naona angeona ana grow, brand ina grow.
Yeah.
So tupendane sahi, follow ya nini sahi, support ya nini sahi, msingoje siku ya mwisho.
Okay.
Yeah, that's my advice.
There you have it.
Yeah.
And guys, also what you're doing on the comment section is not a good thing. We are here on the memorial for Brian Chira, and we've said let's have comments about good memories about Chira. The unfollow Mulamwah thing is unnecessary. If you want to unfollow him, just do so. You don't have to change the memorial for Chira to be now about Mulamwah. We are losing the plot. So I understand you might be disappointed with him because he didn't support Baba Talisha and the rest. It's fine. You've said it. It's okay. Let's talk positive vibes about Brian Chira. It's about Brian Chira. The comment section should be about Brian Chira. The part that now there, unfollow, it's unnecessary, okay? We've gotten the point. Now let's go back to the good memories of Brian Chira. That's what you had said. We are typing there. Na kama una any good memory, just write there. Kama we si pesa, hawezi nipea stress. All right. Peter Kioi.
No, thank you so much. First and foremost is to thank everybody that came through. To thank God. That is the first thing, to thank God for the gift of life, to be here today. It is a privilege. I cannot take it for granted. I thank God for the life of Chira. He is the ultimate creator. He is the one who knows why he is not here anymore. We cannot control God and we cannot question him. The other thing is to thank people who came through for Chira when he was alive. There are people who try to come and to chip into his life. And maybe they created an impact, a positive impact. Feel much blessed. The other thing is to thank those who think they hate him, because by that maybe walimtoa mahali moja kumpeleka mahali ingine. Kuna kitu moja mi napenda. Being truthful is something good. We at some point failed Chira. Na ni sawa, it should not be a guilt. We should not be guilt tripping each other. It's just normal. Sometimes you feel like huyu hujafanya, hujatimiza, because you are a human being, you are not perfect. So the other thing is, give me a rose when I'm alive. That's what we always say. But if you are given this rose, do you appreciate the rose? There is one thing, one situation that has just happened on social media, and I feel like if I go with it home, it will be a burden to me. Like right now, there's someone that we want to give them a rose when they are alive, Peter Miracle. But the person that is bringing a bridge, not a bridge, but being a barrier is Carol Katru. Carol Katru, be humble. Just know that you need people, we need you too. And you should know that it is nobody's responsibility to take care of your family, it is you to take it. But God is doing it for you through people because it's a favor. So those who don't come through for you, don't blame them. Those who come through for you, appreciate them. Appreciate the little you have. Weka kiburi chini na Mungu atakusaidia. That is Carol Katru. There are a lot of people who are there ambao wanaendelea kusaidika. Appreciate the roses that you are receiving from people. I have, of course, to thank those that wame contribute to this ya Chira. The only thing that is remaining right now is Ruto, President Ruto, to just to utter a word about it, because the whole world knows about Chira. The whole world, the world actually that we live right now imeonyesha kwamba wana upendo. Raising almost 10 million or 10 million is not an easy joke. So what I'll tell people is, let us appreciate each other, let us love each other, let us unite, na tusikuje kupiga. Hata kama tutapigana sana, ikifika mahali unaona inaweza kukuua, wacha. Tusigombane sana, ukiona inaweza kupeleka kufanya ukufe, wachana nayo. Guys, we love each other and we celebrate each other when we are alive. Do not harass me just because I don't have anything. And the last thing is to the gifters and the givers. Those gifters, understand this.
You are giving from the heart, not to show off. You are giving it, helping somebody. You are giving it because you want. You are not forced. So don't give and feel entitled to be recognized. Don't give and feel that you have done a very great thing that you deserve to control people. The receivers might be humble, and they may act like they are desperate because they don't have and they are receiving from you. But remember, you are not God. And one thing I'll think about some people, like the likes of King Roso, they give and they are not even seen. Do not fight those people. God is using them to sell, to bless us. So the notion going on TikTok, Sijui is a bad person, I don't know, is Illuminati. Those are shenanigans. Receive what you receive, take it home. If you don't want to receive, step aside. The app is yours, the phone is yours, the data is yours. You can decide to switch the phone or even smash the phone and you forget about TikTok. Oga Obinna, I have to thank you for the platform that you gave Chira. I remember one day you gave him fare. That was enough. It was an appreciation. You did a good job. You mentored him. You did a very good, nice job. God bless you for that. Continue doing that. And always, the way you are humble, remain humble. You may never know tomorrow. And for me, Peter Kioi, I love you so much, and I have nothing against anybody. And if I have anything against you, I will tell it point blank. Then charge your phones and put more data, because from Wednesday, it will be marathon on this app. Thank you.
One call away. Call me. One call away. Ukinihitaji mpenzi, nipigie simu yangu. Sema one call away. Ukinihitaji mpenzi, shujaa wako. I just want to say this, man. May his soul rest in peace.
There you have it. May his soul rest in peace. Tomorrow is going to be an interesting day. We are going for the funeral for Brian Chira. For the ones who will make it, let's get there and let's do it in an orderly manner because we are there for one purpose, for Brian Chira. For the ones who are remaining, for the young guys, the Bible, the book of Ephesians, says that bad company spoils good habits, okay, or good morals. So be very careful with the people you hang around and be very careful with the decisions you make about your life. And for the other people, be kind. Just like Peter has told you, Baba Talisha has told you, Tizian has told you, and I'll repeat it, be kind. You never know what the other person is going through. Huwezi jua, unaweza ona mtu ako sama uko like, huyu mtu amenichoshanga nini? You never know what they are going through. Be kind. Just before we wrap up, two things. I want to call Salasya, Mheshimiwa Salasya. We're supposed to do a live with him. Sijui amefika wapi, tuone kama tunaifanya ama pia mimi niende nikapumzike. Then you that you're watching, I need a favor from you. Just subscribe, okay? If you have not subscribed, that's the only thing I'm asking you to do. In 3, 2, 1, just tap the subscribe button so that at least utakuwa unapata notification tukiwa na zingine. Today we are to have King Kalala as well, but alikuwa Eldoret. Then also we are to have Mheshimiwa Salasya, bado hajawasili. Wacha tumuone yuko wapi. I'm trying to get a hold of him. Let's hope hajalala. Ama amefika? Hajafika bado? Let's try and get a hold of him. Thank you so much for everybody who has managed to tune in, everybody who has commented, everybody who has supported the show, and also Brian Chira and everybody who has been very instrumental to be part of this. We really, really, really appreciate. We might not be able to recognize all of you or to talk to all of you, but we are seeing you and we really appreciate. Mheshimiwa Salasya has not picked his call, so I don't know if this live is going to happen today. We shall see. But for this particular one, asanteni sana. Asanteni sana, my brothers, for coming through. Baba T, asante sana. All the ladies who came through for Mama T and the team. Be kind, be kind. Why is Anabenta always very fast? Look at your boyfriend. He's very calm and... Oh, sorry. Look at your friend. Your friend, your friend. Your friend. Sawa. Unakuja Obinna Show Live lini wewe, Anabenta? Unakuja Obinna Show Live lini wewe, Anabenta?
Lakini tuongee ukweli, Anabenta is enjoying when she is told that she's getting married to Baba Talisha. You are enjoying the most.
Wapi hiyo microphone nyingine iko on?
No, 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 no.
You are enjoying.
Wachisha, kaa hapo, kaa hapo, kaa
I'm not enjoying.
Wa,
I told you I'm enjoying.
hapo kwanza. Iko on.
nini?
I'm not enjoying.
Nini?
Unanizimia nyota by the way. I have a man and he's
Wapi?
Ndio hii, ndio hii.
like,
Wako wapi?
Shika hapa kwanza. Ngoja nikuachie.
Angalia ile kamera. Tell the world.
Ngoja niwachie hii. Ndio.
Tell the world that you are simping at the same time you are hurt.
No, please. Don't misquote content and those things.
What is content?
Yeah, that's just a content.
Haya, tumia microphone. Weka microphone hapo. Ati tunakuharibia nyota.
Like I have a man and he's like,
Say your name. Say his name.
Sisi tilt hivi ndio hivi.
why? He's mine, not ours.
Yeah, hapo hivyo hivyo hivyo.
Like this. He's my man.
The man is called Faustin.
No, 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 no. He's just a friend.
Who is a friend?
Faustin.
Oh.
Haya, nani anasema tuna enjoy tukisema ati wewe na Faustin na nini?
Ana enjoy.
Nimeenjoy wapi? Mbona kwani mko mimi sijaenjoy, mbona ni enjoy na kuniharibia mnaniharibia.
Hata juzi ulimuita babe twende out.
When was that?
Ngoja tutafute. What year?
Mimi nikasema jina babe.
Ati babe. Wacha kusema babe. Hata mlifanya ile kitu, ngoja.
Onyeshana basi.
Tulia wewe, Anabenta na Baba Talisha.
Like acheni hizo vitu by the way, mbona mnatuforce?
Nani anakuforce?
Kila mtu ako na nyota yake.
Ni wewe unajiforce.
Hakuna. Acheni hizo vitu by the way.
Pole.
Yeye ako na mtu wake, mimi niko na mtu wangu.
You deserve a hug.
So we post what we want to post, what you guys want to know.
We know you are hurting. We know you are hurting.
I'm not hurting.
Nobody's taking him out of the market, so it's still yours.
No, me, I don't want him.
Really?
If I want him, I know how I can get him, but I don't want him.
Ah!
Really? You know?
Yes.
Shikilia.
But I don't want him.
But do you remember taking Talisha out for therapy?
Say what?
What? Do you remember that?
No, I have never.
Do you remember saying that?
What did I say?
That one day you're gonna do this ABCD.
What?
Yeah. Do you remember doing wifely duties?
No, mbona unadanganya?
Na mnashikana shikana aje mkono?
Okay.
Peter ni nini?
Huyu ananitakanga.
Yeah. Naku?
Unanitakanga.
Sisi wawili wafupi tunazaa nini?
Lakini by the way, Obinna tusizoeane by the way.
Mimi nimedu nini tena?
Usianze kusema sijui tunakaa poa tunakaa poa. Usinizimie nyota nitakuunda by the way, sawa?
Why are you so violent?
We.
Let there be peace.
We na wewe kio unasikia?
Aje?
Msiko mnaniambia kila mahali sijui Faustin Faustin, I'm tired, nimechoka, sawa? I have a man. Na mnafanya hata akasirike bure, anashinda kuniambia sijui
Okay.
Would you mind, would you mind calling your phone at any time?
what what what.
Would you mind, would you mind? We, Faustin, chukua mke wako, I'm tired na wake za wenyewe.
Haya, pole. We wish you well with your new boyfriend.
Niambie pole vizuri.
Ah.
Yes. Can you start? Na itoke kwa roho yako, usiseme pole because you want to say it.
Itatokaje kwa roho, inatoka kwa mdomo.
Like sema, Hannah Benta, you are welcome to Obinna Show. Pole like sasa uanze.
No, you're welcome to Obinna Show, lakini hiyo ingine wewe unanizoea.
No, acha kuongea, anza.
Ah, wewe unanizoea. You're welcome to Obinna Show. When are you coming? We sit down, we talk.
Ni nini una shout pole pole? Mimi ni baby girl, usinishautie.
Do you know, let me tell you one thing, Obinna. To be sure, Obinna, this is the truth.
Kuja kwa kipindi na booty shorts.
And if I'm lying today, may God strike me to death. Anywhere you see Baba Talisha, anywhere you see Faustin, look around. Kuna tu kamtu kafupi utakaona kanatembea. Mimi sitajataja mtu.
Yeah, mtoto wake.
Yeah, of course.
Yeah, mtoto wake.
Na hiyo mtu amepitisha miaka 25, 22.
Oh. Na amevaa booty short.
Na anavaa buti yote white. Sasa na nobody is talking about anybody.
Na kupoint mtu finger sisi. Yeah. We've not mentioned anybody's name. You cannot take us to court.
Nobody, yeah.
Yes.
Yeah, sure.
Hebu tusaini out kwa kipindi, waambie thank you for watching.
Niwaambie thank you for watching na umeniharibia nyota.
Unapaka lips zako hivyo katika usiku na nani iko huku unajua.
Koma. Niambie pole. Ombi, anza. Hey.
He! Kwani unanisikianga tu kwa TV, hujaniona kwa redio?
Sasa unadhani unanishtua? Hebu niambie pole by the way.
Mimi sikushtui.
Juu sasa nitaambia je boyfriend yangu?
Ajipange. Kwani mimi I care kenye utaambia boyfriend yako?
The problem with Anabenta, she is obsessed with men who are classy. Like right now she's into you. Sahi Faustin akipita hapa itakuwa kitu kingine.
Oh wow. Okay.
Obinna si taste yangu.
Hata kuna siku Mwiti alivaa vizuri. Mwiti. Iko siku Mwiti tu alivaa vizuri.
Akaambia Mwiti ni aje?
Like surely mbona uko hivyo Peter?
Ah.
Kijana kwa na ukweli.
But anadanganya.
Sasa si nakwambia tu kweli. Hata huyu
Tizian.
is a victim.
Unajua mnanizimia nyota by the way.
Mi msiniweke kwa hiyo mix.
Wapi? Nini wewe?
Ushainiona wewe kaa nyinyi mnatakana mtakane.
Wewe unakumbuka nikipiga simu tu, nilipiga simu tusaidie Chira. Nilipiga simu Chira alikuwa amesema amepigwa. Huyu ndiye alipokea.
Nani akapi?
Well, Obinna, let
Ada.
Anabeta alikuwa anafanya nini na simu yako?
me say something. Listen, listen.
Sema kama ni kweli.
Mimi, listen, at that time sikuwa nakaa huku.
Unaosha Baba Talisha?
Ehe.
And nilikuwa na either ningekaa kwa Cheryl ama kwa Tiff ama kwa huyu.
Ukaenda kulala kwa Anabenta.
That day it happened nilikuwa kwa Hana.
Yeah.
Yeah.
Hata it was the first time mimi sijaenda
Unalalanga kwa Anabenta?
I have a two bedroom house.
kwa sikuwa na
Ni sawa, mbona si hatujalala kwako?
Si unaweza kuja, you can just
Obinna, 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 it was me and Chira.
Tumesema.
Tukiitwa interview, tulikuwa tunakuja Nairobi na tuwezi kuja interview afu turu. So either yeye alikuwa anaenda lala maybe kwa kina Manzi wa Meru.
Hata sijui kwa nini mnalalamika na mimi nimesema ni simu ilishikwa.
By the way, wametuambia mpaka mambo ya bedroom mbili.
Ni simu. Sikusema uko na ni mapenzi, nimesema alishika simu akasema, lakini baada ya uchunguzi nilijua kwamba ulikuwa umelala.
Ah. Lakini mimi si victim wa anything. Mimi sijui nini.
Lakini musi
So lala kwa kiti ama kwa hiyo bed ingine?
I have a guest.
Oh, sasa ni ukweli Obinna.
Oh, so yeye na Chira walishare guest room yako.
Chira hakuwa.
Oh. No, so umesema ulikuwa ukuja ulikuwa unalala kwa nini yake?
Chira kuna mtu anaenda kwake. Alikuwa na
Hebu sikia. Amesema Chira hakuwa.
ndio tulikuwa na Jesse, huyu kulikuwa
Alafu ulikuwa umelala.
Yeah.
watu wengi.
Alafu ulikuwa
Si wawili.
No, it was me, Tizian, Jesse,
yeah.
Na huyu jamaa.
So Tizian akalala na Jesse kwa guest room.
cousin yangu bado. Why?
Alafu huyu Obinna, alafu huyu huyu akaenda kalala kwa guest, alafu simu yake akapatia na benda kwa bedroom ya.
Mbona mko hivyo?
Kwa bedroom yake.
Iko tu sawa tu.
How come? Kwani hakuna charging port kwa guest room?
Acha nikwambie, Tizian aliacha simu yake ikicharge.
Kwa bedroom yako.
No, kwa city.
Na wewe ulikuwa unafanya nini kwa seti na huko kwa bedroom yako?
Nililala kwa kiti juu nyumba yangu ilikuwa imejaa. Mbona mna behave hivyo?
Yaani nyumba yako ikijaa unaamka tu kitanda.
Ma.
Yeah, I can do that for my guest.
Anyways, Hannah, you don't need to explain yourself. You know what happened.
Thank you. Yeah, yes.
Sawa, mtetee kabisa, mtetee.
Yeah. Sikujitetea, we are both.
No, unamtetea, uliwacha
No.
Yeah, this is a
simu
Hannah is like my
friend.
icharge.
sister. She's like a
Yeah, thank you.
Oh, now ni sister.
sister to me.
This is a friend.
True.
Tunajuana
Si huyu mwenye anashinda hapa kuniambia sijui Baba T sijui nini.
A friend, sister. Wewe ni cousin.
A friend too as well.
mimi hata si friend hata.
Baba Talisha ni Si mlikuwa Mount Longonot na yeye?
Huyu hata nikaa bro. Mimi na yeye ukaniona.
Amuko Mount Longonot?
Mlikuwa na nani?
When Chira passed on akapigiwa simu, amuko Mount Longonot na Baba Talisha?
Tulikuwa, lakini yeye alikuwa hii side, mimi nilikuwa the other side.
Lakini ilikuwa maondoleo not.
But Mount Longonot ni moja.
Ni moja lakini kupita sisi mtu ako na side zake.
Nimekuambia kuna kitu, if you mark my word, I said anywhere you see Faustin, there must be something, there must be someone around.
Niwaulize. No, let me ask you guys. Let me ask you guys.
Anywhere you see Faustin.
Kukuwa na best friend ni vibaya?
Best friend mgani?
Oh, now ni best friend.
Nimekwambia kweli, acha where is Baba Talisha? Excuse me. Wewe usidanganye wananchi. Wewe usidanganye wananchi.
Sasa mtafanya Baba T akasirikiwe na deme yake.
Akasirika ndio mgana ni wewe.
Baba T
Atamwambia nini?
Wewe acha
ana dem.
Na anakuambia hana, uko na hivi.
kudanganya wewe. Nini?
Huyo dem ndiye akona Baba T.
Hata huyu alibarikiwa na nyanya ule nyanya ya Chira ameshabariki hii ndoa. Wewe unashinda ukiharibu.
We, mambo imechemuka.
Huyu anaitwa Mama T online. Ngoja saa hii tuingie, niingie live.
No, shosho sijui mbona alisema hivyo kwa sababu
Mbona unasema no?
Shosho alibariki union yako na Baba T.
Yes.
hakubariki.
Alisema
Alisema aje? Alisema tu
I wish you guys well. Nimewabariki mjae watoto wenu.
wacha nikwambie kwa hii show tumekuja mimi na Mary Musyoka na best yake. Hatukuwa na Nabenda.
Akatokelezea tu.
Umetoka wapi?
Mary, umenipigia simu. Usijaribu kudanganya. Ah, shut up, wait.
Ngoja.
Umenipigia simu, wait, wait.
Umetoka wapi?
Umenipigia simu kakwambia niko wapi?
Amekuja kupeleka Baba T home akasikia Baba T anataka massage.
No, wait. No, mimi mbona nimlete na ako na gari yake na anaweza jileta mwenyewe.
Tumekuwa na Mary, excuse me, tumekuwa na Mary.
Wait a minute, wait a minute.
Ah, okay.
Tumekuwa na Mary jana, tumekuwa na Mary jana vizuri, sawa?
Wait a minute.
Hakupiga simu mpaka tukaachana.
Wait a minute. Mary, umenipigia simu?
Tumekuwa na Mary leo mchana mpaka nikaendea.
Nimekwambia niko wapi? Nikakwambia kuhusu aje Chris?
Chris amekwambia natoka in 10 minutes.
Thank you. Nikakwambia aje kama Chris atoki sito? Thank you.
Chris alitoka. Lakini alitoka, lakini anakatoka.
Peter, acha ku create drama Peter, ni nini?
Sawa. Alisema statement yako inasema, statement ya huyu inasema kama Chris atoki sitoki, lakini Chris hajatoka, si ndio?
Na akatoka.
Lakini anakatoka. What are you telling the world?
Na wewe mbona unakasirika?
Acheni
Na mbona
No, no.
drama.
kasirika?
Mbona kasi?
Mbona mnataka drama?
Na hii baridi yote Nairobi.
Akasiriki, she's enjoying.
No, I'm not enjoying you guys, I'm not enjoying.
You enjoying. Who is a guy here?
See you guys, sema Peter Kioi.
Not who is a guy here. Wewe.
Sema Peter Kioi.
Tena wacha nikwambie saa hii tukimaliza hii ni harusi.
Harusi ya nani?
Tuko nayo.
Msiforce kitu yenye haiendani.
Fanya hivi, nilisema kitambo, niko na kitanda nilinunuanga TikTok. Nitauza.
Kama sina kitu ya kupeleka kwa hiyo harusi, nitauza hiyo nipeleke hiyo mchango.
No. Peleke hiyo mchango. Yaani na hii baridi yote umekuja na booty short. Wewe umekuja matanga kweli?
Nataka avae trouser na itapotea kwa.
Baba T umeona amekuja smart.
Ako smart.
Baba T ameona.
Mna mdanganya.
Na nywele inafika huko kwa nini?
When I get married, I'll change my code.
Unajua nywele yako imefunika nini?
I'll change my dress code.
But unajua
When you are?
But for now,
nywele imefunika nini? Nywele ingekuwa fupi watu wangeona, sasa nywele imefunika.
Thank you mwenyewe.
Anataka tu aone nywele yenyewe.
Guy, kwani mko live?
Yes.
Hiyo ni love bite iko hapa.
No, nimetoa wapi sasa love bite Toby?
Ulinyongwa, ni nini imefanyika hapa? Ulinyongwa na nani?
No, I had an accident. Nilikuwa nimepata accident.
Accident ya wow.
No.
Haya.
Baba Talisha ameenda kujiexplain.
Oh, Baba Talisha ana explain.
Ameenda kusema wanaona.
Unakuja lini Obinna Show Live tupige story?
Unataka nikuje lini?
Next Monday.
Sawa.
Sawa. Done deal.
Time?
Time Momosh 8 p.m. Ama kuje mchana. Kuje mchana.
Do you have snacks?
Mi ndo snack. No, in fact, mi ni main meal.
Come with some snacks.
Okay, snacks.
Nakulanga nikiongea.
Sasa tuachane na Anabenta.
Oh.
Wewe uliacha kutamani bibi za wenyewe?
Haya, kipindi imeisha. We are losing the plot while we're here. Thank you guys so much. Good night. God bless you. I'll see you guys on the next one.
Bye guys.